Naangalia mambo ya mtandao, si unajua?
Anasemaje?
Eti kuna msanii eti sasa hivi naye anataka kukabidhiwa ubunge.
Nani? Msanii gani? Yuko wapi? Ah, huyo mkimbizi tu asikutishe huyo. Huyo mkimbizi.
Eti wananchi wenyewe ndo wamemtunukia.
Huyo mbona wakuja huyo? Huyo asikutishe, ana maajabu.
Nani anapiga? Halo? Kumbe ni wewe bwana. Sasa namba ya Tanzania umeipata wapi? Aise, nakuaminia mwanangu. Sasa wewe umefika Ubungo tayari hapo? Ehe. Sasa toka nje ya kituo. Toka nje ya kituo toka nje ya kituo. Alafu hapo nenda mpaka alafu hapo panda bajaji zinazoenda mawasiliano. Ukishafika mawasiliano sasa panda magari yanayoenda Gongo la Mboto. Ehe. Sasa ukishafika wewe mwambie konda akushushe kituo kinaitwa Banana. Usisahau kumwambia konda kituo kinaitwa Banana. Hauwezi kupotea hapo. Hapo huwezi kupotea. Namwagiza mtu anakuja kukuchukua ndugu yangu. Mtu anakuja kukufuata usije ukaanza kula banana. Oya damu yangu.
Vipi?
Bwana, hapa mimi kuna jamaa hapa yuko Ubungo saizi.
Yeah.
Ila sasa mimi nataka uende ukamsubirie banana.
Au sio?
Sawa?
Baridi.
Cha msingi sana namba yake hii hapa.
Iko wapi? Haipingwi. Namba zake ndio hizi hapa.
Namba zake ndio hizo hapo, na namba za sisi unazijua?
Namba za simu, namba za siri.
Za siri.
Namba za siri zako.
Password yani.
Naijua password yako naijua. Password yako naijua.
Sasa hii hapa buku hii hapa boda boda, fanya faster sasa.
Au sio? Wewe unaniaminia?
Nakuaminia jembe langu ile ile.
Haipingwa ni noa chapu kisera.
Fanya faster. Fanya faster mwanangu, sawa? So unapita pita kwanza mambo yako, toka ukapigia mambo yako ya msuba nini? Maana wewe mzee wa kubonyea. Sasa hapo mazingira hapa nyumba yenyewe ishakuwa chafu hii.
Iko ndo umeagizwa na Meshack ya? Venye friend yangu umemwacha wapi?
Nani?
Friend yangu venye kuna mtu amekuagiza.
Asa wewe unajua mimi nimeagiza nani? Wewe mtu unampigia simu kwa ndo kaniagiza. Namba ndio hii hapo sasa.
Look, venye mbona barabara venye iko dead? Mbona venye road iko chafu?
Wewe kwenu safi wewe.
Venye hawafanyagi cleaning. Venye hii inatakiwa isafishwe. Venye unaona? Hawafanyagi cleaning. Ona venye watu wanavuka. Look, check check venye ilivyokuwa chafu. Iko mnaishije? Venye hauwezi kupata magonjwa. Look, look, check gari venye ilivyo. Iko ina tetanus.
Magonjwa nini magonjwa? Magonjwa unajua magonjwa au unaongeongea tu leli mradi. Tunaenda kule, umeona kule? Na wewe siku wewe hatupandi boda boda wala hatupandi nini, hapa tunakanyaga kwa mguu. Yaani hapa tunapiga ngoko mpaka mtaani.
Venye umekuja na taxi.
Hamna taxi wala boda boda wala baskeli, hapa tunakanyaga kwa mguu mpaka mtaani kule.
Na train venye tunaweza tukapanda train.
Treni, baba treni huko hamna. Umeona ule mnao ule pale ule. Ule pale ule. Sasa hapa tunaingilia hapa, tunajua tukishaingilia hapa tukishaingilia.
Sasa mbona venye unashindwa kupokea guest bag?
Yeah?
Venye unashindwa kupokea guest bag?
Sasa mimi guest. Mimi sio guest, hapo ukiongea na mimi jitahidi kuongea vizuri.
Look, look, venye umeona? Venye umeona hii glass iko ni umeona iko kwa pitch. Come, come.
Umeona hii?
Venye inakuwa kwenye pitch. Venye unajua? Iko venye umeona. Ile ni coconut tree. Look, umeona coconut tree? Ile iko same same. Venye umeona?
Jua nini unaongea sana mpaka unaniboa.
Kila kitu iko same same, umeona?
So sehemu tuondoke.
Venye umeona vegetable. Yani everything iko
Baada ambao unaongea sana eh.
even sand, soil, land iko venye ni sawa. Hii ndo hata kule kwetu iko sawa. Iko ni same same.
Ah, umeona?
Iko venye ni same kama kule.
Umeona unamwagia mchanga? Umeona unamwagia mchanga? Nikumwagie na mimi.
Look, twende kwa vegetable.
Eh?
Umeona vegetable? Venye umeona? Venye umeona? Hii inaitwanga sukuma wiki.
Inaitwa?
Hii inaitwanga sukuma wiki.
Inaitwa?
Inaitwanga sukuma wiki.
Inaitwa ngwa sukuma wiki.
No, inaitwanga sukuma wiki.
Twanga sukuma wiki.
Sukuma wiki venye inaitwa.
Sukuma wiki. Hiyo inaitwa mboga ya majani hiyo, ba mdogo, hiyo inaitwa mchunga. Sisi tunalia na ugali huku.
Hii ni sukuma wiki. Venye wanafanyaga plot, hata kule tunafanyaga same. Alafu tunafanyaga fumigation kule. Venye unajua? Look.
Lu.
Umeona walivyofanya kwa plot? Hata kule venye inakuwaga ni hivi hivi. Venye tumefika kwa nyumba.
Oa.
Venye tumefika kwa nyumba.
Karibu sana bwana.
Iko ni poa.
Karibu sana bwana, karibu sana.
Sawa. Salama.
Bwana karibu sana, karibu sana. Sasa mbona wewe muda wote na hujampokea mgeni hata begi bwana? Hebu shika begi kwanza. Shika begi basi mwanangu.
Ile begi liweke hapa bwana. Kwani mpaka nilishike mimi wewe?
Bwana, karibu sana bwana.
Venye nilikuwa nasikia kiwi.
Kiwio ya wapi sasa mbona viatu vyenyewe havijang'aa wala nini?
No, venye ni kiwi ya maji.
Ah, kumbe ni kiwi ya maji. Karibu sana bwana.
Okay, karibu.
Unajua mwanangu kilichonkera zaidi kwa ubishi boy wako usi uniita mimi mhudumu wa guest mwanangu.
Iko kuna garden.
Mhudumu wa gesti?
Eti.
Sasa mhudumu wa gesti vipi tena?
Ndio unashangaa sasa wewe ndio umempanga aje niambie mimi mhudumu wa kwa sababu ni kwa maneno yake yenyewe siyasikii vizuri, nafanya tu ile kumconvince kwa sababu ndio hivyo najua maneno baadhi, lakini simuelewi anasemaje afu anaita mimi mhudumu wa guest.
Acha mambo yako bwana. Bwana mwanangu mimi jamaa simuelewi kabisa yani. Yaani kaja kaingia tu ndani huko kashafungua friji, kaingia bafuni, mbona bwana kashafungua kabati, yani viatu viko juu ya friji, ama hata sijamuelewa kabisa yani.
Wewe nini? Nilichokikuta mimi huko hapa madogo. Na hiyo bado kwa sababu gani nilivyomuona tu nikaona kabisa ubalia miaushi. Sio msela nini yani bora hata wewe msela wangu. Wewe sio msela huyo.
Ah. Oya oya oya.
Venye niko toilet.
Ah. Sijamuelewa kabisa.
Namuelewa.
Venye unauza control password. Iko nataka nicheki movie.
Mwanangu mpaka password tena.
Umeona? Ilete, ilete, ilete. Iache. Iache.
Fanya yako. Sitaki kushika shika vitu bwana eh. Mbona shika shika vitu wewe ovyo ovyo wewe bwana eh. Ah.
Niko toilet.
Mpaka chooni.
Ah, hiyo noma.
Iko ni keki.
Ha ha ha.
Wewe.
Unafanyaje ugali wewe?
Wewe mwanangu unatia kidole mwanangu, unatumia usho wewe.
Unafanyaje ugali?
Ah.
Acha, achia. Wewe unajua kuna happy birthday hapa? Unajua kuna mtu hapa anafanya harusi? Hapa tunakanyaga dongo ili hapa na humu nimeweka pilipili. Takupiga mzinga wa uso wewe. Huu anafanyaje ugali?
Iko ni mgumu.
Mbona unautopoa topoa madole?
Wewe mwanangu mbona unatoboa toboa ugali mwanangu, yani mshikaji nakwambia kuna unatoboa toboa ugali huo.
Mbona unatoboa toboa madole?
Iko ni mgumu.
Afu ugali mimi naondoka nao naenda kulia kule.
Oya, sikiliza.
Basi acha venye naweza nikatry.
Oya ah, kausha huko.
Naondoka nao. Ugali mimi naondoka nao hauli.
Naweza nikatry, naweza nikatry, naweza nikatry.
Eh?
Venye naweza nikatry.
Koda kutraiumu kwenye ugali, si ndio?
Ugali mbona unapiga piga madole?
Weka maji huko mwanangu, acha ushamba, wewe miusho.
Venye kuna sanitizer.
Sanitizer ya nini babu? Ugali wa dona babangu.
Eh.
Sawa.
Unaona ile kitita.
Si Kenya venye tutengeneze ungali wa hivi. Venye tunachanganyaga na sausage, tunachanganyaga na meat, tunachanganyaga na fish. So venye ugali kama hivi venye inaweza ikapita.
Ukaongea nini hapa? Maka kataja sufi, kataja sijui nini sausage.
Awali. Ah!
We.
Oa nitampiga ngumi ya uso.
Venye unaweza ukapita kwako.
Unafanyaje ugali? Unafanyaje ugali?
Oya mwanangu,
Hapa tunakanyaga. Acha msosi wewe, hapa tunakula tu. Unashika shika nini wewe?
acha ushamba babu.
Venye kuna knife venye tunaweza tukakata.
Hapo wewe mwenyewe umetuharibia bajeti, tusema ndio hivyo.
Sasa kisu cha nini?
Wewe mwanao katuharibia bajeti bwana, sema ndio hivyo. Wewe tunakulaga watu wawili. Alafu ujue baadaye tuletea mazoea au?
Venye ni mgumu.
Ah, mimi ni mtu wa kisela.
Wewe unajichukulia wewe mtoto wa mama uongo.
Huu wa kisela. Wewe unashangaa msosi huu? Unaona kama keki ya happy birthday.
Hizo venye kama keki.
Eh. Pakua mboga, pakua mboga, pakua mboga, weka mboga.
Hizi ni chakula za TZ. Unaweza uka bring spoon.
Oya wewe mwanangu, hamna mtu kubring hapa.
Unaweza uka bring spoon venye
Ah, usiongee na mimi, ongea na wewe bwana.
Kijiko ni ya nani?
kijiko venye naweza nikalia.
Ongea na ugali. Tule bwana.
Yaani ule ugali na kijiko.
Tule. Tule.
Mwanangu alita miausho kweli mwanangu wewe.
Tule, achana naye tule. Tule.
Hakuna knife. Knife.
Anataka knife mwenzako, sio anataka vitu vya ndani.
Hamna nataka ili kweli bwege ili.
Yaani huyu mwanangu umeleta mtu huyo.
Ili jitu la wapi mwanangu hili? Ili ule ugali na kijiko.
Umeleta chana naye huyo.
Cheki na kula, cheki na kula. Wewe unakulaje babu hivyo?
Bring water.
Wewe kaushie mwanangu, kaushie.
Wewe nini baharia jikaze? Hii huyu mwanao vipi huyu? Huyu mwanao vipi?
Venye ni mgumu.
Eh?
Wewe mwanangu, watu wengine mabwege sana. Cheki. Mtu kwa bwege bwege kiasi hicho mwanangu, eti cheki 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 anavyokula. Ili bwege yake ya Mungu. Kama mtoto wa mama. Sasa wewe una tofauti gani na yule mama chapati ngumu? Ah, tofauti gani?
Ndio hawa. Watu wa Kenya wote wale.
Hawa venye umeniacha mwenyewe kwa nyumba. Ule nionyeshe venye najua kupiga misere. Kwa sababu hizi street naona kama ziko the same. Naweza kupita this side au nikapita left or right. Ngoja nianze na street ya huku. Mbona hii street iko same na Kisumu? Iko kama Naivasha. Hii street lazima venye naijua, hamna niende kunichanganya. Ngoja niende this way.
Yaani mwanangu ujue mimi nani? Mkenya ujue mimi ananichanganya sana yani.
Wewe mtu anaondoka humu ndani kaacha milango wazi, kaacha mlango wazi huu hapa, kaacha mlango wazi huu hapa, afu anajiondokea ondokea tu nyumbani hapa kiolela olela mwanangu, design kwamba anajijali yeye, sisi hatujali. Kwa maana sisi anataka sisi tuibiwe hapa nyumbani, uongo.
Kwanza ndani huku umeangalia kupo salama fresh.
Huko mimi nimeangalia kufresh, ila mwanangu sema yani itikadi anazoleta mshikaji mimi ndio kitu ambacho yani naona kama ananichanganya yani.
Mimi mwanangu mimi ndo maana nalia. Unajua mimi mwanangu nalia. Nalia na moyo. Yaani mimi moyo natoka machozi. Moyo wangu natoka. Sio kama napenda. Naona kama mwanangu umeleta kikaragosi mtaani. Naona kama umeleta sijui mtu gani ujue mwanangu ujue nashindwa kuelewa mwanangu.
Sikiza ngombe kitu, sio mzimu wala nini, sema kikubwa nini? Unajua sisi wote ni wanaume, afu sisi wote tunahangaika bwana, umeona? Mtu anapokuja yani kama vile pale design kwamba naye kaja kutafuta maisha, kikubwa kwamba lazima tumsaidie. Hasa hii mazingira mtu anaondoka mwanangu anaacha mlango wazi nini kama vile pale, ajali familia yetu, ajali nini, kama sisi tukiibiwa sije ndo tafurahia. Yani mimi hata simuelewi sijui mtu wa design gani.
Yule miausho. Sema yule pale kutoka anachukulia poa mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Yule tumkanyage. Yule pale hawezi kutusumbua si akili. Yule siku tumvizi. Yaani sio tunamvizia tunamuita njoo. Winji wa. Piga vitasa vya uso, piga vitasa vya tumbo tunajua. Piga sana vitasa.
Baba wewe utafikiri yani unalombaya kama karosi.
Ah, tumpige ngumi. Tumpige ngumi nyingi nyingi afe yule pale, tumsikie hapa hapa mtaa.
Ila hilo wazo zuri. Umeona bwana, mimi sikupingi wala nini. Hapo kwenye kumkanyaga itakuwa tumkanyage kwanza tumweke. Yaani tunamchangamsha ubongo. Umeona bwana?
Kwamba wabongo hapo vipi? Sisi sio masela ya Kikenya ujue.
Au kama vipi mzee tunatafuta nini ujue? Tunatafuta hata nini ile sanduku lile kama lile la kuwekea nyanya ile, sio wanachonga chongaga kama kule maboti kule. Tunamuingiza mle ndani afu tunatafunika, tunamfunika, afu tunagongelea misumari, tunamweka ndani.
Chukua, tunaenda kuchukua petroli tunamwaga tunapiga kiberiti.
Hilo wazo zuri. Yaani hilo ndo wazo lilobaki. Hapo tutakuwa tumemnyosha. Akitoka kwenye hilo kalo tukimpiga petroli afu katoka kwenye hilo kalo. Ah, hapo sasa hivi itakuwa kanyoka kabisa.
Ha? Kwanza akitoka mzima usio?
Atakuwa
Usela anaacha.
Wewe.
Akitoka mzima, usela anaacha.
Venye ni gani?
Salama.
Salama.
Okay, mnaweza mkanionyesha direction?
Direction ya nini?
Iko nimetokea this way but nilikuwa nataka niende huku lakini sijaelewa hapa niko wapi.
Mbona sisi tukujui?
Ni amjui Kenya? Wewe si ni mtizi?
Eh, sisi tukujui. Kwani umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kenya.
Wewe hapo umefikia kwa nani?
Kuna little boy anaitwa Meshak, yule mtu mfupi.
Wewe unamjua?
Si mjui shoga yangu.
Iko ni mtu ni mfupi mfupi. Venye umjui?
Kwani hana jina?
Venye anaitwa Meshak.
Si hata tumjui kaka.
Amumjui Meshak?
Na hapa kijijini kwetu umefuata nini?
Ndo nimekuja kwa huyo. Ndo nimekuja kwake. Venye ye mwenyewe venye ni maarufu, iko kuna nywele zake amesokota kama dread.
Si hata tumjui umesha.
Okay, hapa kuna njia gani venye naweza kutokea main road? Yaani barabara kuu.
Unaweza ukapita hapa kichochoroni hapa kwa mbele kuna barabara. Barabarani pale kuna bodaboda. Utajaribu kuulizia.
Okay, asante.
Haya.
Aya.
Haya, karibu.
Aya, asante.
Ah,
Aya.
Haya, bye.
bye.
Aya.
Bye.
It is venye kuna wanawake cute wako hivi. Yaani wale manzi ni wazuri. Hata wanaweza kana wameshinda hata wa kwetu. Venye lazima nimfuate. Yaani siwezi nikakubali. Hata kama nimeruzi direction.
Bwana mimi nimepaga.
Maana nimeingia mtaa kwa mtaa. Yaani ile mpaka tumekuwa kama vile tu wale wanaodai dai kodi za majengo.
Oa wewe, so wewe tu mwanangu upagami mwenyewe hapa nilipo juu sielewi, si unajua?
Sisi leo hiyo tunamtafuta huyo. Lakini kitu nataka kujiuliza, huyu Mkenya kaja kufuata nini? Yaani kilichomleta kabisa nini? Nataka nijue hapa.
Mimi na hatujui.
Ila ujue kinaumiza kichwa sasa.
Tumtafute, si unajua tukishamkamata kila kitu kitele hizo.
Sasa mwanangu tangia asubuhi tunamtafuta yeye. Tangia asubuhi tunamtafuta yeye, mtaa hadi mtaa haonekani. Na mtu wenyewe mgeni ujue hapa mwanangu, mwenyewe unaelewa mazingira ujue. Yaani mtaani kote sio watu wanashangaa sisi mwanangu. Sema nini mwanangu?
Ona machizi vipi?
Ile ile mwanangu kibampa ni kama kawaida. Sisi tuendelee kumtafuta. Haipingwi kiuongo.
Haipingwi.
Hapingwi mtu mwanangu, atapingwa nani sasa?
Tuna hivi hivi. Hivi mwisho mbele kwa mbele.
Sikia ngombe kitu. Mimi naona kama vipi wewe upite zako hivi, mimi nipite hivi.
Haina hiyo. Haina ufagio, tunapita sehemu moja ba mdogo, mbona kama hivyo unanikataa?
Na mwanangu wataka tuongozane kama wale nini wale panya wale kama chuchungi wanakamatana mikia hivi afu kuondoka wanaondoka hivi, atuende basi.
Tuondoke.
Sasa hivi.
Salama mambo.
Sawa.
Wewe Kishandu. Mwanangu mbona unazingua kiasi hicho mwanangu, unakaa ndani kama utumbo babu.
Unazingua nini bwa mdogo? Mwenyewe si unaelewa mazingira bwa mdogo.
Naelewa nini sasa mwanangu, unajua sasa mimi nakiona kuagiza maji afu muda wote unaniweka mwenyewe.
Jua kali, maji makali, sema yenyewe poa.
Mwanangu unazingua kinoma mwanangu.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Kumbe ndo wewe. Kumbe wewe ndo baharia mwenyewe. Sasa tulia wewe. Tulia.
Kausha kausha.
Tulia. Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Kausha mwanangu. Kausha oya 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 subiri.
Wasemaje?
Oya oya subiri kwa kitu.
Wasemaje? Nipange.
Oya kausha, sikiliza ngombe kitu.
Wasemaje?
Subiri hivyo wewe subiri.
Tulia wewe.
Subiri subiri kausha. Wewe subiri subiri kwa.
Umba tuletea dharau.
Mimi ndugu yangu kausha mwanangu kausha.
Oe, ukihande.
Oya oya subiri.
Nikausha nini wakati mwizi huyu kaja hapa mtaani kwa?
Huyu sio mwizi, huyu sio mwizi, subiri.
Kaja hapa mtaani kwa kafuata nini?
Huyu sio mwizi, huyu sio mwizi huyu. Huyu sio mwizi.
Kafuata nini mtaani kwangu?
Kausha kama nishakwambia kausha mwanangu.
Subiri, subiri kwanza.
Mimi nishakwambia kausha. Huyu hapa mimi ndugu yangu. Sawa. Sasa kausha mwanangu, kisha kausha. Oya mwanangu, sikia. Oya mwanangu kausha sasa kausha mwanangu, mbona unazingua?
Oh, mwizi pale kwa hapa nini pale?
Subiri, sio mwizi, sio mwizi.
Pale kwa hapa nini pale? Bwana nimemuona pale kachungulia. Dakika za mwisho nikamkimbiza afu kaja hapa hapa. Ujue hapa mwizi afu mwizi wana akili. Ana akili wenzake wanaiba afu dakika mwisho aonekana.
Huyu hapa sio mwizi, njia kaja kapita tu.
Nani sasa? Nani?
Njia tu kaja kupita.
Nani? Nani?
Kausha sasa mwanangu wewe.
Kwa mimi subiri kwanza hapa si mtaani kwangu.
Oya oya.
Nampiga botoli na kichwa nakufa.
Wewe mwanangu kausha. Wewe. Oya mwanangu tutazinguana wenyewe kwa wenyewe ujue mwanangu.
Poa tu. Wewe.
Sikiliza nikwambie kitu. Alafu oya kausha mwanangu.
Sikiliza nikuelekeze mwanangu, ujue mwenyewe ujue 26 afu mimi sielewi, nishakula mapi afu mwenyewe unaelewa. Mimi wewe subiri.
26 nini mwanangu? Wewe subiri nikwambie habari za kausha.
Tulia kwanza wewe.
Mimi sikwambia ndugu yangu. Oya. Oya.
Kaja kufanya nini? Ngoja hapa hapa kafuata nini hapa mtaani? Mimi ndo nataka hicho hapo.
Oya sikiliza nikwambie kitu. Mimi nishakwambia ndugu yangu hii njia anapita, sawa?
Anapita. Sasa mbona akakimbia hapa kauli hapa hapa?
Oya kausha mwanangu. Kausha.
Sio kwamba kila mtu anaopita hapa mwanangu ukachukulia kwamba mwizi. Wengine sio wezi mwanangu. Oya mwanangu, sikiza ngombe kitu. Yaani mwanangu kuja jana tu mwanangu ushaanza kuona mambo ya ajabu.
Wewe baharia.
Ushaanza kuharibu mtaani uongo. Ushaanza kuharibu mtaani, si ndio? Sasa wewe kumbe. Oya wewe ng'ombe wewe tena unaeleza nyumbani leo. Twende.
Yule nani yule pale niambie?
Kaka mimi simjui.
Umjui yule nani niambie? Pale kwa anafanya nini pale?
Simjui kaka. Kaka mimi simjui.
Pale kwa anafanya nini pale?
Simjui, mimi sijamuona kaka, mimi sijamuona.
Eh? Hujamuona? Kwa hiyo pale unamjua usi?
Mimi simjui.
Umjue? Sema wewe ujue unaletea miausho. Alafu nitakupiga mibotoli ya kichwa ufe sasa hivi.
Mimi simjui yule.
Alafu mzazi wako akija ninunulie mimi namna gani?
Mimi simjui kaka.
Pale alikuwa anafanya nini sasa pale?
Mimi simjui, mimi sijui kaka, mimi simjui kweli.
Umjue nini pale kwa anafanya nini pale?
Kaka, kuna siku tulikutana naye barabarani.
Eh.
Mwanangu sikiliza,
Venye hamna mbaya.
hakuna mbaya nini? Hakuna mbaya ndio nini? Una kama hatuna njoo huku. Hebu kaa hapo kwanza. Kaa. Kaa hapo. Unaita miausho miausho mimi. Haya. Nataka uniambie kitu gani ulichotaka kumfanya dada yake na nani?
Venye mimi ni wrong way.
Unlowei wapi wewe? Sikiza kwambe kitu. Wewe umeanza habari zako za ukabaji na hiyo ukabaji wako unataka kufanya hauna maana yoyote.
Venye mimi nilikuwa nime wrong way.
Umelonlow way wapi wewe? Sikiza kwambe kitu. Masuala ya kuchora way, umechora way wapi?
Venye nilikuwa nime wrong way.
Wewe umechora wapi wewe?
Venye nimepotea njia.
Yaani ndio umepotea njia wewe ndio ukamkabila dada yake Kishandu. Sikiza kwambie kitu. Kishandu mimi rafiki yangu wa damu. Na ndio maana hata siku ya kwanza unakuja wewe hapa mimi nimemtuma yule anakaenda kukufuata wewe ukuleta hapa. Wewe unaenda tena unamkaba dada yake Kishandu unaniaibisha hapa mtaani. Umeona bwana? Sasa uone mimi hata majirani hapa mtaani utanielewaje? Sasa utaniona kama mimi mtu sina akili mimi wogazi.
Mimi sikutaka kumkaba. Venye unajua nilifanyeje? Venye nilivyokuwa nime wrong way nikaa nimewauliza. Nilikuwa sijui njia nitakayofanya rudia hapa nyumbani.
Kwa kuna wewe ndio kupotea njia.
Nilikuwa sijui nitarudije kwa nyumba. Sasa nilikuwa namfuatilia kwa sababu nilikuwa niko interested naye.
Wasemaje?
Mimi nilikuwa niko interested naye yule manzi.
Started.
Nilikuwa niko interested naye.
Started ndio nini?
Niko interested naye venye nimempenda yule manzi.
Wewe sikiliza masuala ya kufollow hayo, unajua mambo ya Instagram tu huko. Instagram ndo tunajua watu wana follow.
No, venye nilikuwa nimemfollow ndo maana nilikuwa namfuatilia. Nilikuwa nampenda.
Kwa hiyo ulikuwa unampenda.
Venye unajua wasichana wa TZ wako na attraction. Venye wako na mvuto.
Sasa kama unampenda mtu kwa gani usiniambie mimi mpaka mwisho wa siku unaenda tu unaenda kumvizia tu mtu mkabe.
Sasa venye mimi hata jina simjui.
Kwa hiyo unampenda.
Venye mimi nimempenda.
Mwanamke kama ukiwa unampenda unamwambia ukweli bwana, unamfuata kwa taratibu. Tena takuwa wewe unishirikishe mimi bwana, mimi kuna mwanamke fulani fulani mimi hapa bwana nimemuona hivi, mimi nampenda hivi na huo ndio utaratibu. Sasa wewe unaenda hadi kule unaanza kumkaba, unataka kuleta mapenzi ya India. Maana mapenzi ya India wana mambo kama hayo. Mapenzi hawezi kuanza mpaka mtu kwanza amuibie kitu au amdondoshe kwenye mtaro, sijui ndo mapenzi yanaanza. Sasa mapenzi gani?
Venye hamna. Sasa venye mbona wewe unaweza kunisaidia? Venye inakuwa rahisi. Mimi niko namtaka.
Yaani mimi sijakuelewa hapa.
Venye unaweza ukaniorganizia.
Kugonaniza ndio nini?
Venye mimi ni meet na yule manzi.
Wewe unipige mimi miti?
Venye unaweza kuniorganizia nikamit naye.
Afu wewe sikiza kwambia kitu, mimi huwezi kunipiga miti ujue wewe. Yaani
Venye nikakutana naye.
kwa hiyo kukutana naye ndo uniambie mimi unipige miti ujue nitaanza kuogopa sasa hivi atakula naye kitanda kimoja ujue.
Venye unaniorganizia mimi na meet naye, alafu naongea naye.
Wewe mbwa kweli rafiki yangu. Kwa hiyo yani mwanangu mimi nitoke zangu hapa kwa tena mimi nikawe koadi kwa yule pale, yani kuunganishie wewe.
Venye mimi naweza kukutia do.
Kwa hiyo mwanangu umetoka zako huko kote umekuja kufuata mademu huko, si ndio?
Mimi nataka nikutie chapaa venye unaniorganizia.
Unafanyaje? Unafanyaje?
Venye sio kwa mimi nakutia chapaa.
We usinitukane wewe. Kwa hiyo nafikia tamati tena mimi unipige miti mimi unitie mimi wewe swala la kwanza wewe swala la kutia hilo achana na mimi nikikupeleka kituo wewe nakupeleka kituo cha polisi mimi mwenyewe sasa hivi.
Venye mimi no. Venye sio faranga iko nakutia do, venye unaenda kuniorganize kwa yule manzi.
Alafu wewe unaona kama umechanganyikiwa siku ya leo, sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa, naona maana ndoo za chooni unataja wewe sijui nini.
Venye iko mimi nakutia faranga.
Wewe kweli mbwa kweli rafiki yangu. Kwa hiyo umeongea maneno yote huko unakuja kuniona mimi kifaranga uongo.
Nataka nikugebu kujero venye 1500 iko nakutia pesa.
Wewe nishakwambia swala la kutia hilo achana nalo hilo. Nakupeleka kituo cha polisi mwenyewe.
Iko ni pesa.
Faranga ni pesa. Sasa useme tu kama unataka kunipa hela.
Mimi nataka unaweza ukanifanyia hiyo wewe.
Yaani unitie mimi wewe unipe mimi buku jelo, si ndio? Yaani kwa kutongozea mwanamke mpaka nakaa sawa na kupenda wewe, mimi unipe mimi buku jelo. Hiyo buku jelo hata chips kavu upate.
Venye Bukujero nakugia pesa ya Kenya. Pesa ya Kenya iko na value.
Sasa masuala mafali ya mtino unatokea unatoa wapi?
Venye zina value.
We, usinichukulie mimi teja na akili zangu timamu zote. Usione hizi nywele hizi dread basi ukanichukulia mimi teja. Mimi sio teja wala sio mvuta bangi.
Venye iko na value. Venye unaenda kupeleka bureau de change, venye unapata Tanzania shillings.
Bilioni ndo Hollywood.
Venye ni bureau de change.
Hollywood.
Venye wanabadilisha hela kwa hela. Venye unajua it's kama bank.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo Hollywood ndio unabadilisha hela kwa hela.
Venye
Bilioni.
bureau de change.
Bilioni hiyo yani kama Morogoro Road, Morogoro Road, Morogoro Road.
No. Bureau de change venye wanafanya exchange ya money kwa money.
Kama hao wanaopitisha vyombo mtaani wanasema mali kwa mali. Mali kwa mali. Yaani yeye anakupa vyombo vipya, wewe unampa tangu chafu za ndani anasema mali kwa mali, mali kwa mali.
So pale ni pesa kwa pesa.
Ndio huko kama
So unaweza ukanifanyia hiyo work.
hiyo baba limeisha.
Unaweza ukanifanyia?
Hilo limeisha kwenye masuala ya hela. Kwa sababu umenitajia hela, hilo limeisha swala lako. Wewe nipe hela hiyo hapo mna shida mimi swala limeisha kabisa.
Venye hela iko kwa nyumba.
Japo rafiki yangu ataniona mimi mbaya, kusema kweli atanisamehe kwenye masuala ya hela, atanisamehe ndugu yangu. Yaani hilo limeisha, sawa?
Okay, so venye mimi ngoja basi nikakuchukulia alafu venye unaenda. Sawa?
Hata baadaye utanipa wangu. Wewe kwangu, inaweza sikiliza. Fanya michakato kwanza hapa. Kama hivyo.
Haina shida.
Haina shida baba, wewe umemaliza. Wewe unaweza unakuwa mjinga mjinga, wewe unaweza unashindwa kunyosha maelezo. Wewe bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili, sisi ndo tunaoishi. Mimi na bwana Mkishando tule mambo ya kulangana.
Bosi, unajua nimekuja hapa kwa sababu gani?
Mimi sijaelewa.
Hujaelewa? Ujue nikikaa kikao na wewe kama hivi, ujue tunaongea kiutu uzima. Hatuongei kitoto, si unajua? Mimi nataka unieleze ukweli. Mimi wewe sister yangu ujue, afu tumbo mo. Afu mimi sitaki uonelewe na kianto wote ule.
Tumbo moja.
Mimi ipo wazi nife, si unajua?
Najua kaka.
Unaelewa?
Naelewa.
Sasa sister yangu ujue mimi nakukubali mwenyewe, unaelewa na kila kitu. Afu mimi sitaki dharau.
Watu wenyewe tupo wawili tu.
Sasa mimi nataka kuniambia ule mchizi boti pale kwa mfano.
Mimi yule kaka hata simjui. Tulikutana naye huko asubuhi mimi na Amina, akatusimamisha. Jamani wakina dada, naombeni mnielekeze, kuna mkaka mmoja hivi mfupi anaitwa Meshack. Tukamuuliza Meshack ndo nani? Sisi hatumjui, sio na dread. Sisi hatumjui. Jua hata anachokiongea sisi hatukielewi kaka. Sasa yeye anaongea tu Kikenya, mimi mengine sielewi kaka.
Huyo Meshack anakaa hapa au si?
Mimi Meshack mwenyewe simjui.
Umjui? Balia nilimuona pale ujue kachungulia, ujue dakika za mwisho mimi nilikuwa zangu ndani nilivyotoka tu, si unajua? Kupiga jicho pembeni anashangaa.
Sasa nashangaa naona tu mko hapa, mimi natoka bafuni naona mnagombana, kwa hiyo hata sielewi kinachoendelea.
Afu usinizunguke akili, afu mimi sio mtoto mdogo ujue mimi nakuelekeza.
Kaka kia Mungu mimi sielewi kinachoendelea kaka.
Nitakukata sikio.
Kaka basi nisamee, mimi simjui.
Au unachukulia poa?
Kaka mimi nisamee, simjui haki ya Mungu mimi kaka. Simjui haki ya Mungu. Simjui mimi kaka yule. Yeye anasema Mkenya, mimi Mkenya nilikutana naye tu huko, kwa hiyo mimi hata sijui. Mimi simjui kwanza mimi yule kaka.
Unajua usichukulie poa.
Najua kaka.
Sijawahi kukupiga hata siku hii.
Kweli hujawahi kunipiga.
Sema nikiamua kukupiga na kuumiza.
Kaka usinipige, mimi simjui yule mimi.
Yaani nitakugonga kama sikujui.
Ukinipiga wananionea, mimi ukinipiga wananionea. Mimi simjui tu yule, mimi simjui kwanza mtu mwenyewe Mkenya, mimi namjulia wapi?
Unajua ushakuwa mtu mzima.
Naelewa.
Alafu na mimi nishakuwa mtu mzima.
Najua.
Sasa yule pale kama anamtaka Meshack au si? Kwa nini kakimbia afu dakika za mwisho anakuja kuzunguka mtaani kwetu pale pale? Yaani nakuja kumkuta tena mtaani. Unajua mwanzo nimemuona kachungulia pale. Ukiendelea na tabia yako au sio? Nitakuja kukutumbukiza kwenye kisima na wewe. Na sikutumbukize hivi hivi, na kutumbukiza kichwa naweka chooni kiwilili kwenye kisima.
Basi kaka ni mimi sirudii tena. Mimi yule pale sasa hivi hata kikutana na mimi barabarani mimi simwambii, hata kama kikutakaye mimi simwene, mimi simleti nyumbani hapa.
Haina ufagio.
Sawa, mimi simleti kwa sababu wewe utanitumbukiza kwenye kisima, mimi sitaki. Alafu hauna masiala wewe. Mshoga yangu.
Niambie.
Sasa ile jana tulivyokuwa tumekutana na yule Mkenya alivyokuwa anatuuliza sio anamtafuta mkaka mfupi mfupi, si kumbe alikuwa ananifuatilia.
Wewe.
Alikuwa ananifuatilia. Alikuwa anatuuliza uliza pale, sijui kuhusu anamtafuta Meshack, sijui nani. Tulivyoondoka pale, mimi nilijua labda kaendelea na safari yake. Narudi zangu nyumbani namkuta rafiki yake na kaka yupo. Rafiki yake na kaka nikamsalimia, mimi nikaingia zangu ndani. Kuingia zangu ndani sasa nasikia watu wanakimbizana kimbizana, sielewi kinachoendelea nje.
Umeona? Sasa kuna muda natoka zangu bafuni, natoka kuoga naenda zangu ndani, namkuta ule Mkenya.
Wewe.
Alichokipata. Shoga yangu, yani mpaka nimemwonea huruma. Si unamjua kaka yangu?
Namjua alivyomkali kakaako.
Yaani shoga yangu sasa kilichomkuta hatosahau katika maisha yake. Yaani mimi mpaka nilikuwa namuonea huruma. Yaani kilichomkuta kaka alimpiga.
Ila shoga yangu, jana nilivyomuona tu yule Mkenya. Yaani nilivyomuona tu kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo shoga yangu itakuwa kakuelewa yule Mkenya ile.
Anatafuta nini jamani? Yaani sasa ananielewa mimi, ananielewaje? Ananijua mimi au mimi namjua mimi? Shoga yangu, hebu acha utani na wewe. Acha utani.
Nisikilize, wewe hujui kitu hichi kimoja. Ishi ipo hivi, kukutana na mtu siku moja sio sababu. Unaweza kukutana na mtu dakika 3 tu na akakuelewa.
Sasa ananipenda, ananipendea nini jamani? Mimi ananijua mpaka ananipenda jamani.
Sasa shoga yangu.
Na yeye shoga yangu acha utani bana. Mkenya yule jamani, mimi kwa hiyo niende Kenya mimi kwa leo.
Ila shoga yangu, wewe kama kakuelewa, ila mimi tu nikuombee dua. Yaani mimi sijui nikwambieje.
Basi sawa, haina shida kama kanielewa, mimi nipo tu, aje tu kunioa. Mimi nimekubali.
Atakubali tu shoga yangu, hata usijali.
Labda mimi kwanza nikuulize tena kwamba wewe namba yangu ya simu umepata wapi? Na Tanzania hapo umekuja kufanya nini?
Mimi namba yako nimepata kwa social network.
Network? Network. Network ndio nini?
Iko kwa social networks na nilipofika hapa TZ ndo nikafanya registration ya line ya TZ.
Umeona?
Yale yale.
Yaani mimi namuuliza vitu vingine kabisa na nijibu vitu vingine. Si dictionary, si dictionary.
No, venye nimefanya registration ya new SIM card. SIM card ya TZ ndo venye nikakupigia.
Ndio nini? Yaani wewe umekuja kufanya kazi gani?
Iko ni artist.
Artist? Artist. Sasa mbona umekuja hapa? Wakati artist yuko hapo mtaa pili, kazi yake anachora chora tu, kazi yake ni mchoraji. Hata tukipitaga pale pale tunajua kwamba yeye bwana, hata kama mimi labda na demu wangu nampenda nini, nampelekea pale, yeye anamchora, yeye ndio huyo hapo, yeye hapo, yeye ndo artist. Sasa mbona umekuja hapa zakati kama wewe hapo unataka kwenda kwa artist?
Ujue nini? Tueleweshe vizuri. Ujue mimi na huyu mwanangu au sio? Kidogo shule imetupiga kushoto. Kwa hiyo ina maana unapoongea maneno ya Kiingereza, Kiingereza mengi mengi mengi. Unakuwa unatuchanganya bila mwenyewe kuelewa. Umeona sisi tunapoongea Kiswahili tunaelewana. Wewe unaongea Kiswahili na Kiingereza.
Siwe.
Venye artist na acting, iko nafanya acting. Unajuaga movie?
Movie ndio najua movie.
So nimekuja kufanya acting.
Movie kama hizi si movie hizi, bongo movies.
Venye maigizo. Ndo nimekuja nafanya hivyo.
Gize.
So venye mimi nafanyaga acting. Venye maigizo, maigizo.
Kwa wewe hapo wewe unaigiza wewe.
Venye mimi niko nafanya hiyo kitu.
Ah. Basi sawa.
So nimekuja hapa TZ nataka nifanye movie na wasanii wa TZ. So mnaweza mkanifanyia connection.
Umesikia mwanangu? Yaani ubalia huu. Toka siku ya kwanza tu tulivyoonana naye tu, yaani mapepe aloletea kule njiani. Najua kabisa ubalia miausho. Mimi sijamuelewa afu sijamkubali pigo zake hata kidogo. Yaani kama anaweza au si? Hapa hapa aoneshe makolombwendo ili tuamini kwamba kweli anajua kuigiza.
Mwanangu igiza.
Igiza hapa hapa.
Hapa venye mnataka kamera.
Eh? Huu vipi huu?
Bora hadi kamera sisi tukununulie sisi sasa.
Sasa venye ukiwa unaigiza lazima kuna kamera.
Sasa kama unajua kama unataka kamera kwa ajili gani usingekuja na kamera huko mwenyewe?
Hata props pia.
Ah, sasa hizo props uzionyeshe hapa hapa props. Onesha props zako hapa hapa.
Sasa wewe hujamuelewa.
Eh, fanya props zako hapa, igiza.
Kwani huku venye kuna sehemu wanafanya mazoezi venye kuna kikundi. Amna ma group venye naweza nika join.
Subiri nikwambie kitu, magrupu yapo. Kuna magrupu ya WhatsApp. Ushaona magrupu ya WhatsApp tena kila kuna grupu moja leo inaitwa sijui ni nini sukari yao, kuna grupu zingine inaitwa hakuna kulala, kuna grupu lingine linaitwa utamu wangu. Yaani ni magrupu yako mengi.
Alafu mwanangu sikiliza nikwambie kitu kimoja, ukiongea na sisi. Umeona mimi na mwanangu, sisi unajua hatujasoma, shule hatuijui. Bahati mbaya sisi shule hatuijui, hatujasoma kabisa. Ukiongea na sisi ongea Kiswahili kilichonyooka lula. Yaani Kiswahili kinatoka hapa au sio mpaka Kitunda.
Maana si hapa tukifungulia kizalamo chetu hapa.
Ah, sio poa. Ukae hapo.
So and huku TZ mi kule Kenya ni nafanyaga artist.
Wewe unaamini kwamba anaigiza?
Anajua anaigiza eh.
Unaamini kwamba anaigiza au unaamini maneno?
Mi ko nafanya hiyo kitu. Ndio hiyo work ambayo nafanya kule. Sa nimependa kuja kujoin ni TZ venye nifanye kazi pamoja na wasanii wa TZ.
Kwa hiyo sio wasanii.
Venye nyinyi mnaweza mkanipa connection.
Sasa connection si ungeenda Manzese kwa kuna msanii pale ndo anaitwa connection pale na yupo tip top pale. Makamba kataja tip top hapo, tip top si ndo wasanii wale ambao wako tip top.
Huyu mwanangu ninapokuambia mwenyewe yaani huyu akikaa hivi au sio anakutajia vitu hivi. Yaani vitu kibao mpaka mwenyewe unashindwa kuelewa.
Mazoezi venye ya kwenye group venye wanafanya movie. Ndio mimi nataka ni
Huyu anataka kuigiza, kundi la kuigiza, anataka kundi la kuigiza. Anatafuta kundi, yani watu wengi.
Sasa wapo vijana wako hapa, wako Tandale hapo wanajiita mchachuko wale. Wale mchachuko wanaonaga wanaigiza igiza wale.
Mimi najua mimi unijui. Afuke mazingira ujue unafuatilia sister yangu. Afu sijawahi kukupanga hata siku moja, ila mimi leo nakuelekeza ili mradi ujue.
Lakini sasa sikiliza Kishandu, ule ugomvi ushaisha.
Mimi namuelekeza tu ajue, mimi nampa haki zake. Tushamaliza kila kitu hapa, sema mchawi hapa sister yangu. Kuhusu sister yangu ujue mimi sifagilii. Nakuja kutoboa toboa siku mwenyewe utakuja kuona ubalia vipi. Au mbaya, si unajua shakula mavi ya miaka 30. Kuhusu sister yangu achana na nitakuja kuharibu mwanangu. Niangalie hivi hivi mwanangu, nitakuja nikuchinje hadharani. Yaani mimi hata nikikupiga botoli la kichwa hapa hapa. Oe mwanangu. Wewe unajua mwenyewe sikupingi.
Haipingiki.
Sema muelekeze mwanangu, sifagilii.
Venye mbona kama ni tata.
Nimeshakwambia huyu rafiki yangu sawa. Ila mambo ya kijinga kijinga huwapendagi kabisa, afa na roho mbaya sana.
Venye kuna vitu anatumia.
Eh?
Venye brain yake iko sawa.
Sikiza nikwambie kitu. Yaani yule pale bwana kashai kumkamataga mpanya yule, kamtoa utumbo, kamweka pembeni hivi hapa, alafu kamfanyia operation. Alafu alikuwa anajifunza eti kwamba jione kwamba je ni dokta, yule panya kama akimfanyia operation akimrudisha utumbo wake ukipona vile vile, basi yeye ni dokta ndio yule sasa.
Bo, lakini sisi tutamuonyesha venye najua. Sisi unajua ni mjanja, tutamuonyesha.
Ha?
Jiko tutamuonyesha. Unajua Kenya mimi nilikuwa nafanyaga actors. Mimi niko na act. Venye naweza nikafanya demonstration.
Eh?
Niko naweza kufanya demonstration, yani nikaonyesha venye najua kuigiza.
Ah, sasa ulivyotaja station si ndo pale posta pale.
Iko demonstration. Nataka nionyeshe venye najua kuigiza.
Ah.
Ehe.
Hapo umenichanganya ulivyosema station nikajua kule wanakotoka treni Gongo la Mboto alafu umefika station.
Mimi nataka nionyeshe. Eh? Unataka nifanye demonstration?
Taka tuone.
Okay, wait. Just wait. Ngoja iko nataka nifanye sasa. Sawa? Yeah! You are the last and the first king of Naivasha. Venye wewe ukiwa king na mimi naweza nikawa queen. Yes! You appointed umiliki e kingdom. Venye wewe yani ukiwa king venye ndio unaweza ukafaa. You appointed to be leader of this kingdom. Venye hivyo ndio venye watu tuna venye umeona?
Mimi nimependa hapo kwenye Naivasha. Alafu ile inakuja Naivasha.
Hizo zote ni style tatu, yani iko ni three style.
Sasa basi unafanya na mwanya wako.
Hebu achana na hizo mambo.
Yaani kwa yani jinsi ulivyoigiza na mwanya wako basi
Achana na hizo mambo. Venye umeona venye najua? So baadaye hata wewe venye unakuja kuwa star.
Wewe, afu wewe ba mdogo ukiongea na mimi usiniguse, unanigusa gusa nini wewe?
Mwanangu, yani huyu ni zaidi ya yule nani yule huyu
Huyo ni mtizi? Huyo ni mtizi.
Kwa hiyo ina maana huyu anajua usi.
anajua vibaya. Bwana wewe kiboko, lakini uishi kwenye maji.
Yuko kwani uoni? Uoni venye nilivyokuwa nafanya?
Oh, wewe sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe balia unamwamini au sio?
Wewe mwenyewe.
Wewe sikiliza, wewe umeausho wewe. Wewe ina maana wewe ushajua watu wanaibiwa mwanangu. Nitakutafuna mimi wewe. Sema wewe usifagilie utumbo mwanangu wewe.
Baba utumbo utupi, tunakulaga na ndizi baba yangu wewe.
Mixa soda. Sasa mbona unafagilia utumbo wa Kikenya wewe?
Mimi baadaye unakuja kuwa star.
Mtu kama huyu hapa tayari tushamkanda, si unajua? Tayari tushafanya mazingira yetu, tunaenda kuishi mbele, tunaenda kuishi mbele. Sasa mbona tunaishi naye kama hivi kifo, afu dakika za mwisho
Wewe mwanangu unataka kuniambia kwamba wewe Kishandu?
wewe sio Mtanzania ujue. Afu ujue unachukulia poa.
Eh. Niko 254 hujui?
Anajua. Paifo
Sema wewe.
Anajua.
Wewe unawafagilia wa Kenya au sio?
Si huyu hapa akija kama hivi alivyokuja hivi kutufundisha siku hii kufanyaje?
Kufanya acting. Kuigiza.
Kuigiza hiyo.
Yeah.
Hiyo kuigiza hiyo. Sisi na sisi hapa tunakuwa mastaa. Sisi hapa na sisi hapa. Umeona hizi nywele zangu mimi hizi hapa nazitengeneza zinakuwa huku kama yule nani Babu Junior.
Schwarzenegger, Majuni.
Babu Junior nani yule mwingine yule Joh Makini.
Rambo.
Nani wewe ba mdogo unanijua mimi? Wewe
Sasa huyu akija kuwa star, si hivi tunanufaika.
unamjua huyu?
Huyu anaonekana nani?
Sikiliza wewe, anaigiza sio waigizaji wewe. Sio wakandaji, sio waigizaji. Afu wewe.
Sasa wewe mwenyewe si unajua huyo kijifunza kuigiza na sisi tunaigiza movie zetu zile. Oi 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 oi.
Venye naona
Sio
Hiyo hapo bwana.
unakuwa star.
mwigizaji wewe. Huyu baharia sio Mtanzania, afu mwizi tu. Si unajua zile unamfagilia afu mwizi.
Sasa mwanangu kuna kwa mwigizaji afu unaogopa ogopa, tulia sasa hapo. Mwanangu nakuaminia jemedari alafu mwanangu ndio hivyo tena.
Wewe unachukulia poa ujue, sema wewe. Mimi simjui ujue mwanangu.
Sisi tunaweza tukaenda.
Nani
Sema mwanangu umezingua sana umboi wangu. Mimi sijatemegea kwamba mwanangu wewe utachekelea maovu kama vile afu dakika za mwisho unakaa na mnyasa eti wewe unampigia makofi. Mimi siwezi kukaa na nyasa kama wewe nikawapigia makofi. Mwenyewe unaelewa mimi sifagilii, sina pigo hizo kwanza za kufagilia fagilia, si unajua. Afu dakika za mwisho mwanangu unafagilia wanyasa. Mtu anaongea utumbo unapiga makofi ndo nini sasa? Kwa hiyo ina maana yule pale kawa rais au kawa nani?
Lakini Kishandu, kwani yule pale kumuoa dadako kuna tatizo gani?
Yeah. Tatizo lipo. Tatizo liko wapi? Huyo sio Mtanzania, si unajua. Afu dakika za mwisho yule pale akimchukua sister yangu unajua anapotea. Akipotea je, wewe utakuwa sister yangu?
Au umeona sasa? Wewe unaniambia mimi sister yako. Kwa hiyo sasa wewe hutaki yule pale amuoe dadako, unataka kuolewa wewe? Wewe usiwe mbinafsi ndugu yangu. Yaani wa Kenya na wa Tanzania sisi wote ni kitu kimoja. Kama vile mwenyewe anavyosema sini wa TZ. Sisi wote ni wa Tanzania.
Ndio unavyofikiria hivyo sio?
Kinachofuata tu ni kufuata utaratibu. Unaona bwana, yule afuate, afu yule ana pasipoti ujue. Wewe ushaipata passport tangia una nani? Yule ana pasipoti. Ana pasipoti yake kanionyesha kabisa. Muda wote anapanda ndege yule pale.
Sema nini mwanangu, umeniuzi ujue. Ujue umeniuzi mwanangu. Umeniuzi kwa sababu haiwezekani mwanangu wewe unachekelea maovu ovyo ovyo. Afu dakika za mwisho watu wenyewe wajui wale pale wale, si unajua? Yule pale dakika za mwisho unaniambiaje? Wasema nini mwanangu, si unajua? Kuna mnyasa, kuna ng'ombe kajitokeza, afu dakika za mwisho mavumba anayo, si unajua? Kama vipi tufanye kazi tumsalishe, tufanye maisha. Wewe dakika za mwisho mwanangu unanipa mimi naongea na mtu wetu unamchekea chekea.
Wewe usiangalie kwamba kwa sababu yule pale hana kitu. Sikiza nikwambie kitu Kishandu ndugu yangu. Yule pale mshikaji ni mwema kabisa. Alafu mapenzi hayachagui Kishandu. Mapenzi kama nguo za mitumba tu. Maskini anavaa, tajiri anavaa. Umeona bwana? Yaani usiwe hivyo, usiwe hivyo. Alafu mbona wewe rafiki yangu tu wa nguvu duniani hapa? Alafu nikwambie kitu sasa. Yule pasipoti anayo, pasipoti anayo yule pale mimi hapa nimeiona.
Ana passport yule. Mimi ndo nakuelekeza sasa. Kwamba yule ana passport au sio? Likitokea tatizo tu mimi lazima nikufuate wewe.
Wewe pasipoti unaijua?
Passport mimi naijua, sipo kama kitabu hivi unafungua fungua unasoma soma majina.
Sio hiyo, sio hiyo. Ile passport size zile tunazopigaga kule. Ndio hizo zile wanakatia kwa hapa. Na kama unataka kuzijua vizuri, kakae chooni kwenye choo kile ambacho hakijaezekwa juu kile pale. Nani hivyo hivyo.
Sema yule passport hana, ile unampelemba tu kwa sababu ushamfagilia tayari. Mimi si nishakuona ushamfagilia fulani hivi. Baridi.
Wewe Kishandu eh? Kwa Kwa hiyo ndo unaondoka kweli? Wewe mwanangu kama vipi uje nyumbani. Uje nyumbani, uje chukue korosho. Utakuja huko huko nyumbani. Mpenzi wangu,
Naambia.
nimekuita hapa leo. Nina mazungumzo na wewe. Alafu isitoshe kwamba nini? Mimi nina mchongo na wewe, yani ile dili, sawa? Sawa.
Sawa.
Sikiza nikwambie kitu. Bwana, kuna Mkenya ameingia hapa kijijini hapa mtaani kwetu, labda naweza nikwambie. Sawa, yani kaingia hapa mtaani kwetu. Huyo Mkenya kwanza ana hela. Mkenya ana hela vibaya vibaya vibaya. Unaona bwana? Ila sasa anachotaka yeye anampenda dada yake Kishandu. Unaona bwana? Alafu kwa sababu wewe mpenzi wangu na dada yake Kishandu wewe hapo marafiki, nimeona hakuna tatizo. Unaona bwana, nikikuagiza wewe ndio ukampange dada yake Kishandu. Mkenya yeye ameahidi sisi kutufanyia mambo mengi.
Samahani kwanza, nikuulize kitu. Wewe ukwadi umeanza lini?
Uko hadi? Lakini mimi si nimekuahidi, nimekufuata kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Unaona bwana?
Sawa, mimi mpenzi wako huyo Mkenya anamtaka dada yake Kishandu. Yeye ndo amfuate dada yake Kishandu amtongoze. Unaniagizaje mimi? Mimi nikamtongozee? Siwezi.
Sikiza nikwambie kitu.
Siwezi.
Wewe unanipenda mimi unipenda?
Siwezi kufanya hiyo kazi. Nakupenda ndio, lakini kwa hiyo kazi hapana. Siwezi.
Nisikilize sasa. Mkenya mimi ameniahidi kunijengea nyumba, ameniahidi kunipa mimi gari, alafu harusi yetu mimi na wewe yote anaisimamia yeye. Na ile hela mali ambayo ilibaki kule, mimi nilipeleka barua kule na nikatoa mali nusu. Hela mali yote iliyobaki ile pale yote anamalizia yeye. Hebu pata picha kwanza pale. Pata picha pale tu umevaa shela lako vile, umependeza mtoto, mikope, mikope mtoto dada, ai, ai, unabonyeza. Umekaza kwenye picha kwenye viti pale. Wewe bibi harusi, mimi ndo bwana harusi. Alafu Mkenya ndo kasimamia show Mkenya.
Kenya.
Hiyo ibigwi yani. Bora bwana. Sasa cha msingi nini? Wewe fanya hivyo. Bora bwana. Yaani sisi tunapata ni hela, yetu tunataka kuishi maisha mazuri kupitia Mkenya. Unataka tupige hela huo dili. Hilo dili mimi sitaki kumpa mtu. Kwani mbona watu wengine wapo hapa mtaani? Nimekufuata kwa sababu mpenzi wangu. Hilo dili lazima tutakuwa tupige dili hilo hapo. Fanya hivyo. Wewe mbona dada yake Kishandu yule pale yule mwepesi kwa wewe sasa, alafu wewe rafiki yake. Pesa za Kenya 1500 tu ukichange hapa Tanzania tunakula sisi miaka 4.
Acha uongo.
Ya Mungu kweli mamangu mwanamke.
Wanadanganya hapa hapa.
Nakwambiaje? Begi zima la hela.
Ah, basi nitajaribu kuongea naye.
So utajaribu sema kwamba inawezekana kwa sababu wewe ni rafiki yako. Alafu sikiza nikwambie kitu. Nyinyi wanawake wenyewe mnajua kushawishiana, yani wewe mpambe unamjua, mwambie bwana kuna yani asije kapiga teke fuko la hela. Sawa?
Sawa, nitaongea naye, haina shida.
Sasa yani wewe cha msingi nini? Hata nyumbani kwenu wewe saizi wewe usiende. Yani wewe unachotoka hapa, yani ukitoka hapa, yani moja kwa moja mpaka kwao. Sawa?
Sawa.
Alafu kama unaona kuna vitu vitakusumbua sumbua, wewe utaongea. Yani hata vile vitu kidogo kwa kumrubuni rubuni kidogo, kaja umempelekea kisaa, sijui maana umempelekea kidogo, yani haina shida. Sawa?
Una mambo wewe.
Yaani mimi sitaki hata ulikwambia kitu. Yaani sitaki hata tuongee sana. Wewe cha msingi nini? Wewe wahi, mimi utanikuta nyumbani, sawa?
Sawa, bye. Shadia.
Be.
Mambo dada.
Poa, karibu. Karibu ndani.
Asante za masiku.
Salama. Mbio. Kuna sela gani huko? Maana wewe umeshinda sela.
Shoga yangu, nina maagizo yako.
Hapo sasa kwenye maagizo. Kuna maagizo gani?
Shoga yangu, kuna Mkenya amekupenda.
Wow, Mkenya mimi.
Yaani hapo ameniagiza hata nyumbani sijafika na kuja kwenu.
Mimi subiri kwanza. Mkenya wewe ninayemjua mimi anayezula mitaani huko.
Sina hakika kama ndio huyo. Ila Mkenya huyo aloniagiza mimi ametoka Kenya amefikia kwa ule mchumba wangu kule.
Kwa mchumba wako wewe. Kwa mchumba wako namjua.
Wanajuana.
Wow.
Amekupenda dada, anataka kuja kukuoa.
Wow. Jamani naolewa. Mimi Mkenya ndakunioa mimi.
Ndiye dada.
Jamani asante Mungu. Asante Mungu jamani. Naolewa mimi naenda Kenya.
Unaolewa.
Mungu wangu. Asante Mungu mimi. Jamani. Kwa hiyo atakuja kunioa lini?
Sijui.
Mpaka uonane naye kwanza, muongee wenyewe, mpange muone.
Basi mlete nyumbani, mlete hata nyumbani jamani, mwenzio anioe mimi jamani, niende shoga yangu. Sijai kwenda Kenya mimi mwenzio mimi.
Mimi kaniagiza nikufikishie ujumbe ndo kama hivyo dada. Kazi kwako dada.
Wow.
Wow, Mungu wangu.
Kweli?
Kweli.
Mkenya ndio kunioa mimi?
Dada unaenda Kenya dada, kama nakuona kwenye ndege.
Jamani asante Mungu jamani, mimi naolewa. Kwa hiyo mimi naenda Kenya?
Ndiyo dada. Dada ana hela.
Ana hela usiniambie.
Ana hela dada.
Oh, jamani.
Yaani hapo unaona nimejaa, ndio maana mpaka nakuletea na habari. Nimejaa ndugu yako.
Asante Mungu jamani, mimi naolewa naenda Kenya kwa hiyo.
Dada Kenya nakuona kwenye ndege yule.
Asante Mungu jamani, baraka gani imenikuta hii jamani.
Shoga yangu ndio hivyo.
Shoga yangu karibu.
Haya, asante.
Mlete hata nyumbani.
Nitamleta usijali.
Asante jamani, naenda Kenya mimi.
Haya, bye.
Karibu shoga yangu.
Poa, baadaye shoga yangu.
Mimi mzee naenda Kenya, naenda kumwambia Amina naenda Kenya.
Baria. Wewe unajua unaimba sana taarabu kimazingira ujue. Alafu mimi sifagilii pigoi. Mwanzo mwenga.
Mimi venye nilikuwa naonesha audience, unaona pale? Ile pale ndo venye nilikuwa naonyesha venye na mimi naweza kuigiza. Venye umeona?
Umesikia kitu kimoja? Mimi siongeagi sana. Kwa hiyo unaweza kuigiza ndio ongee maneno ya shombo kama vile maneno namna gani? Unajua mimi sijakuelewa.
Venye umependa. Venye umependa nilivyokuwa nafanya. Baadaye hata wewe mwenyewe venye unaweza ukawa ni star.
Sikiliza wewe unaniambia habari za sasa nini? Afu ukiongea na mimi ujue usiongee Kiingereza. Ongea Kiswahili nikuelewe vizuri, mimi sijasoma. Mimi sina elimu kichwani ujue. Unaponiongea Kiingereza ujue mimi nakuwa sielewi, naona kama unanipeleka mabibo kigogo, mabibo kigogo, sielewi yani. Au unachukulia ile ipo hapo, sema nini? Ujue kimazingira ulivyokuwa unaongea pale, ujue mimi nimekusikia fresh, si unajua?
Mimi ndo nilikuwa naonyesha. Au ulikuwa umependa ile scene number 2?
Usishike shike.
Ile scene number 2 ilikuwa ni love story. Venye umeipenda ile au ile number 1?
Naweza nikakupiga mikuki kama saba hapa, ukadondoka sasa hivi, afu unakufa hapa hapa. Yaani ukidondoka unakufa hapa hapa, afu mimi nachekea.
Lakini venye mimi nilikuwa naonyesha tu.
Hapo kitu kimoja ujue mwanangu, wewe nilikuwa nakusikia pale mazingira ya ndege, sio nataka upande ndege. Sister yangu ujue ukimpandisha ndege yule akienda kupotea huko ujue. Sema nikwambie kitu kimoja. Wewe maisha yako kama unataka au sio, sister yangu achana naye. Kama unataka maisha yako au sio, endelea na sister afu uje unione mimi nipoje. Sema wewe unijui wewe. Mimi nakupiga mizinga mitano sasa hivi unadondoka chini unakufa hapa hapa. Au unabisha nikupige mizinga mitano tu basi.
Mambo shoga yangu.
Poa, vipi?
Safi zatoka jana.
Safi mzima.
Maana huyo Mkenya shoga yangu, nimesikia habari zake.
Mwenzangu nimezisikia.
Ndio anapita na zurura mitaani, kaa chizi au mbwa aliyekosa nini.
Hata sielewi shoga yangu. Maana sio hata hicho kitu anachokitafuta si bado hajakipata, hata sielewi.
Mimi naona bado hajakipata. Kwa sababu haiwezekani mtu yani yeye anapita na zurura tu, anapita na zurura tu, hata anachokitafuta hata bado hajakipata mpaka leo. Au yule Kenya kakimbia, yule katoroka yule. Mwizi bure.
Hilo nalo neno itakuwa kweli katoroka kwao yule.
Mama itakuwa hivyo hivyo.
So bure.
Niambie.
Safi. Haya, tuachane na shoga yangu sasa.
Shoga mnakusikiza wewe. Mara si unajua tena shoga yangu. Ule mtoko wetu vipi?
Upo shoga yangu.
Mimi naenda kujiandaa.
Haya basi na mimi naenda nikajiandae ili tuweze kwenda ya safari yetu.
Yes, ladies and gentlemen, today I introduce you the biggest actor all over the world. Welcome, Mr. Mkwayu, the new actor in this world. You're welcome. Mabibi na mabwana, iko today Nimewaletea mwigizaji wenu venye jina yake anaitwa Mkwayu.
Na mababu.
Huyu ni mwigizaji mkubwa dunia nzima, venye kila mtu anamjua. Karibu. Hey,
Eh.
venye ulikuwa wapi? Kila siku nakwambia ukitaka kufanya hii kitu lazima ufike on time. Sawa? Mbona unakuwa unafanya mambo ya kifamba hivyo?
Umesikia sasa?
Venye mimi sitaki kuniletea mambo ya kifamba.
Sikia sasa. Hapo sikataja mambo ya kifamba.
Mlango uliokupitia ndio venye mlango utakaotokea.
Famba si ndio pamba?
Sio mshamba.
Ah, wewe usikiza kwambia kitu famba ndio pamba.
Venye mimi ninavyokuambia,
Hujui bana nini kelele, tusikilize tu.
mimi venye ninavyokuambia tena venye next time sitaki tena kukuona unashirikiana na mimi. Sawa? Nikikuona iko naweza kukufanyia kitu mbaya wewe mwenyewe uweze uka expect. Sawa? So naomba utoke. Naomba urudi venye kama ulivyokuja. Na hiyo mlango uliotokea ndio wewe uondokee. Aya, sasa hivi naomba uondoke. Ladies and gentlemen, hiyo ni scene number 1. Number 2. Hi baby, how are you? Baby, nimekumisi sana. Venye kila siku huwaga nikikuonaga, yani mimi moyo wangu huwaga unaendaga mbali. Yani mimi nakupenda kuliko hata venye mama yako anakupenda. Mimi nakupenda kuliko mtu yoyote. Venye unaweza hata kwenda kwa Mangi ukataja jina langu then ukachukua bidhaa. Yani unaweza ukakopa kwa kutumia nickname yangu. Sawa baby? Yes, mimi nakupenda sana. Yani na safari hii lazima nioane na wewe. Si umeelewa? Nikupeleke mall. Nataka tuende mall, nataka nikupeleke vitu venye vitu hujawahi kufanya. Yaani unataka vitu venye hujawahi. Yeah. So na baada ya hapa tukimaliza hii kitu nataka nikukufanyie surprise. Nataka nikupeleke kwenye mall tukafanye kitu kizuri. Sawa baby? Okay, nakupenda sana. Okay.
Kwa hiyo mwanangu wewe umekuja kuja tu hapa mwanangu unanivimbia vimbia uongo.
Sio nakuja kuja na kuvimbia vimbia.
Kwa hiyo mwanangu wewe kuchukuliwa dadako nini unajikuta una mind nini mwanangu, yani mapovu yanakutoka uongo.
Sasa mwanangu sasa hivi shaanza kuleta dharau mwanangu. Sasa hivi vile vidusko unavyopewa pewa na ule baharia au sio? Unaona ile tumbo lishakuwa kubwa sasa hivi unaanza kuleta dharau, unaanza kunidharau mpaka mimi kontra again 26 namba. Sema nini mwanangu? Mimi nataka nikueleze kitu hiki kimoja mpaka nimekuita hapo ujue mimi nijue na makalama yako. Nataka nikutolee kaki zako hapa hapa leo. Yaani hapa ukitoka hapa nishakutolea kaki zako afu mwenyewe ushaelewa.
Sikiliza ngombe kitu. Wewe mwanangu huwezi kunielewa mwanangu.
Yeah.
Wewe utanielewa nini mwanangu afu mwenye maandazi tu mwanangu.
Ah, kwa mimi kitumbua maharage au sio unalelema uongo.
Funguka nikusikilize.
Ishu sister yangu wewe ndo kishawishi kila kitu afu dakika za mwisho sister yangu kachukuliwa na ule mchizi boti. Wewe ndo umesababisha. Kwa hiyo ina maana sasa hivi umekuwa mshenga wa mademu. Ile ukiona demu mzuri, ukiona mchizi boti ile umuelewe unamwambia bwana hapa kuna kazi chukua au sio? Wewe unataka tuoneshane makucha mimi na wewe. Wewe unataka tuleteane usela.
Oya. Sikia mwanangu, sikia wewe. Wewe kwanza usiniambie masuala ya kuniletea na usela mwanangu. Kama usela mwanangu mimi mwenyewe niulize mwanangu. Mimi mwenyewe vile vile mwanangu namba nishakula sana miguu ya kuku. Miguu ya kuku nishavunja vunja sana miguu ya kuku. Nishakula sana utumbo. Kwa hiyo mwanangu dadako wewe kuchukuliwa mwanangu imekuuma umemind nini? Kwa hiyo mwanangu unataka wewe kwamba mazingira kwamba nile alafu jamaa kolo kinoma rafiki yangu. Kwa hiyo mwanangu wewe tangia siku zote unang'ang'ania na sister yako. Yule sister yako unataka kumkunjua mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana unafika hatua ambako unanitukana. Sasa mimi nimkunje sister yangu kivipi? Alafu mwanangu sikiliza nikwambie kitu kimoja ujue baharia. Ujue mimi mwanangu mimi nina roho mbaya ujue, afu sitaki ujue nitakung'ata pua nitafune hapa hapa sasa.
Oya. Yaani mwanangu siku zote mwanangu mimi nakuona wewe mjanja nini alafu kumbe wewe mwenyewe wewe mwanangu wewe kolombwe tu. Yaani sasa wewe mwanangu sister yako kuchukuliwa na Mkenya wewe una mind kwa hiyo unataka sister kukunjue wewe. Usiwe kama mjinga mwanangu afu unavaa mieleni mieleni kama mtoto wa kike vile vile. Unajua wewe sasa kuna tofauti gani wewe na dadako kuna tofauti gani sasa?
Ah, kwa hiyo mimi lovale na wao suka.
Hizi rasta tabu nani huko Bob Marley mwenyewe alikuwa na rasta. Wewe kuna mwanamume gani mweupe kwanza kama hivi? Wewe huoni kama unapaka mikorogo wewe?
Au sio? Mimi nakuelekeza kabisa mwanangu, wewe lazima tu, yani ipo day.
Nitakuja kukuonesha mimi nani.
Au una uwezo wa kunizaa mimi, alafu ukiwa unaongea na mimi usinizungumzie habari za mwanangu mwanangu, ujue tusifuatiliane.
Oh, wewe sikiliza nikuelekeze mwanangu wewe.
Oya mwanangu unanisukuma uongo.
Wewe.
We subiri kwanza wewe mwanangu, wewe mwanangu ujue kwa maana wewe ujue mwanangu design kwamba unaponichukulia mazingira nini mtaani hapa unanichukulia mimi folena. Mimi sio folena, mimi sio namba D.
Ah.
Kiza nikwambie kitu mwanangu, afu mwanangu mimi mwanangu mimi sifagilii mwanangu, sawa?
Kwa mwanangu unaletea dharau.
Mimi sifagilii, sawa?
Fagilia usi.
Mimi sifagilii.
Kwa unatakaje labda?
Baridi, baridi.
Eh?
Baridi ile ile mwanangu, kiwinji winji mwanangu. Wewe mwanangu unaleta mimi yauzo.
Kwa unaweza usi. Tunaruka usi.
Tunaruka sasa.
Unaweza?
Mimi mwanangu mimi naweza ile ile yani.
Eh?
Baridi ndio.
Unaweza tunaruka hapa hapa au ile unachukulia poa ile?
Oya mwanangu sikiliza, oya mwanangu.
Eh? Nikupige mizinga.
Oya mwanangu.
Eh?
Oya mwanangu, afu mwanangu, oya mwanangu je, angalia mwanangu, angalia. Oya mwanangu.
Wa Shadia. Shadia.
Be kaka. Vipi mwenzetu?
Kama kaa.
Kuna nini? Maana umeshaanza tena hivi.
Hivi wewe unajifanya mjanja sana kunishinda mimi, unajifanya sungura sana kunishinda mimi, unajifanya wewe panya sana kunishinda mimi au vipi? Alafu ujue kila siku kesi haziishi, ujue kila siku kesi haziishi kwa sababu yako.
Kimeshatokea nini huko tena? Kila siku maneno kakangu. Kila siku maneno haya.
Shaanza usi.
Ndiyo umeanza kila siku ni mimi nimefanyaje?
Kumbe kimazingira hapo ule Mkenya unamtaka usi. Na ndio maana siku ile baharia alichungulia pale tumemkimbiza afu kazunguka kaja kutua hapa hapa. Ina maana hapa kuna mazingira yake.
Sasa Mkenya mimi jamani kaka jamani mapenzi yangu mimi na yeye anakuingilia nini sasa? Wewe anakuhusu nini kaka? Wewe anakuhusu nini?
Ananusu nini wewe Mtanzania ule pale? Wewe mtoto wa kike utaongea nini kwangu wewe?
Sasa wewe kaka wewe kwanza mapenzi yangu mimi na yeye anakuhusu nini?
Ah, kumbe tayari ashakuwa mpenzi wako.
Mapenzi yangu mimi anakuhusu nini?
Kumbe ashakuwa mpenzi wako kumbe.
Sasa wewe kaka unajua kama mimi nishampenda au simpendi yule? Mimi sio mimi kaka mimi
Sasa minyolo yako mimi naikata hiyo. Niikate nakwambia minyolo yako. Tulia wewe, unauliza nini wewe?
unaniumiza sasa kaka unaniumiza basi nisamee.
Unachukulia poa au si?
Basi nisamee mimi. Mimi nisamee sasa kaka nisamee unaniumiza nywele. Sasa basi unaniumiza.
Sitaki dharau ujue.
Ah, mimi nikuelewa. Mimi nimeshakuelewa kaka. Mimi nimekuelewa.
Sema yule pale mimi najua yule nitamfanyia vipi yule.
Sasa unamfanyaje?
Mimi naenda utuo kumfungulia kesi moja kwa moja.
Wewe kaka una tabia mbaya kama nini wewe? Tabia mbaya hiyo. Sasa unaenda kumshtaki mwenzio unaenda kumshtakia nini?
Umeona sasa kama umempenda? Mbona unasema tabia mbaya?
Sasa wewe kaka sio tabia nzuri. Unajua masuala ya polisi mengine hayo kaka.
Wewe niache.
Hiyo sio tabia nzuri bwana kaka, nakuomba kakaangu.
Niache.
Kaka basi usiende, mimi si dada yako. Basi nisikilize usiende.
Mambo.
Safi za utokako huko.
Safi, niambie.
Fresh tu. Nakuona umependeza dada.
Wote wapendeza zaidi yangu shoga yangu.
Shoga yangu nikwambie.
Niambie.
Yule Mkenya si nimemkuta huko barabarani. Wewe nakwambia anaigiza yule kaka. Unajua anaigiza? Yaani anaigiza. Kwanza anaigiza vizuri. Tena kwanza nafurahi, yaani nafurahi sana ana kipaji ambacho ninachokipenda mimi. Yaani anaigiza vizuri kaka mpaka nasikia raha.
Sasa nikwambia shoga yangu.
Yaani anaigiza vizuri nakwambia, mimi sijui nini, yaani mimi nakwambia mpaka nasikia raha basi watu kibao wanamwangalia yeye. Yaani mimi nakwambia huku nafurahi, nafurahi, nasikia raha.
Kama namuona. Si nilikwambia? Yaani umekutana na mtu ambaye kipaji unachokipenda wewe, basi sipate picha shoga yangu.
Mimi nitakubali hata kitaka kunioa, nakubali anioe, nitakubali.
Shoga yangu mwenyewe naunga mkono. Maana ninavyosikia yule Mkenya ana hela.
Niambie. Yaani ungekuwepo shoga yangu ningekwambia tu ndo ukamuona, ila naye ulikuwa mbali ningekuita. Yaani anaigiza vizuri, afu mimi napenda kuigiza. Yaani anaigiza vizuri kaka.
Nakujua mambo yako.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani kwanza moyo wangu wote una fulani hivyo, mbona anaigiza vile? Haya ni moyo wangu wote una anaigiza sana vizuri kaka. Sasa
Nikwambia shoga yangu, Mkenya yule ni kama mtoto wa kawaida. Natamani hata nikufuate shoga yangu, maana
yaani ile shoga yangu ngoja nitangulie mimi nitakufuata.
kweli.
Nitakufuata na ndege tena namwambia niwe ndege yangu. Sababu inaonekana ana hela yule. Si umeniambia ana hela?
Nitamwambia nile ndege peke yangu.
Ila shoga yangu, nasononekaje kubaki peke yangu na mimi nilizoa kidogo, kidogo.
Na wewe usijane. Huko Kenya kutakuwa na chumba, mimi nitakutafutia mchumba uolewe naye Kenya, tuna mtu yote Kenya sete.
Nitafurahi maana sitaki hata kukuacha uende mbali na mimi.
Sasa
Na usifikirie ukiolewa na mke.
lakini naogopa kwenda huko Kenya, na sitakufa huko Kenya huko.
Bwana usiseme hivyo.
Kweli.
Usifikirie kuolewa na Mkenya ndio utakufa.
Haya, asante. Kwa hiyo mimi ngoja niende. Baadaye.
Haya, poa.
Mimi nafurahi sana nikiona kama hivyo mna enjoy nini? Mnakunywa mtungi. Jua kali kama hivi afu nyewe mnakanyaga mtungi. Afu nyie hamuelewi kinachoendelea nini yani. Si unajua zile. Sema nyie miausho. Afu watu kama nyie tunaitaga maharage, mnakuwaga mnalelema juu juu. Mnamaliza moto afu kuiva hamuivi wala nini. Wewe hapo balie. Wewe Mkenya hapo afu umekuja hapa TZ afu passport hauna afu kisera tunaishi naye so kesi etikeli adabu. Wewe balie hapo kuna biashara tunafanya biashara haramu, biashara miausho afu mwenyewe unazijua zinaitwa biashara miausho. Sema kisera so kesi. Ila kutoka na mmea kanyaga au sio? Mimi sasa hivi naenda zangu utuo. Sasa kutoka niye mnaona kama maisha mmeyapatia au sio? Mimi naenda zangu hivi, naenda kuchukua zangu pila na waleta wazee hapa hapa. Yaani mchana kweupe kama hivi. Yaani hapa mimi sichelewi, hapa hivi ndo naenda. Ila hii naenda zangu utuo, naenda kuchukua pila na kuja nalo hapa, mnakuja mnasombwa, tunaenda ukaote ndani. Sasa hivi nimejivalisha mabomu. Nimeamua kujitoa muhanga kwa sababu nyewe mshanzingua, mshanchanganya, si unajua? Najitoa muhanga kwa sababu yenu. Sasa nyewe naenda huku, tutaenda kuisoma. Tunaenda kula wote mavi utuo. Yaani habari ndio hiyo.
Ujue mwanangu mimi Mkenya hapa mimi sielewi ujue. Ujue Kishandu kama hindi kweli, si umemuona pale hapo panic. Yule ndo anaenda kweli, yule anaenda kweli polisi vile.
Sasa venye akienda polisi kwani kuna shida iko wapi?
Shida ipo. Unasema hakuna shida.
Sasa venye mimi kumtaka dada yake ndo anaenda kunisiu, venye tunaweza tukaenda mahakamani.
Wewe una passport? Wewe una passport?
Kwani kule venye anaenda kusema kwamba mimi na passport, sasa anaenda kunishtaki kwamba mimi nataka ni approach dada yake.
Sasa wewe na mimi ndo nimekupokea hapa na mimi ndo naishi na wewe. Alafu unakaa na mimi unakaa pale home pale tunakaa naishi na wewe hauna passport unaishi tu umekuja nje za panya. Watu sasa wanaweza kujua nimeishi na Mvietnam mle na mabomu mle ndani. Akienda kuripoti kwamba mimi naishi na Mkenya hana passport na ameingia kimagendo.
Venye mimi nimepita njia za panya, mimi ni mtoto wa town, venye naweza passport ina take like 2 weeks. Venye mimi nataka nije huko afu nisubiri za 2 weeks zote za nini?
Sasa hilo tatizo. Alafu kutokana na biashara ninazozifanya mimi na yeye. Yaani yule akienda polisi ataenda kuzungumza kila kitu, ataweka wazi. Alafu na hivi wewe hauna passport na mimi tena na biashara zangu ninazozifanya, mambo yetu yatakuwa mabovu, yani tayari yani atakuwa kashaniharibia kila kitu. Na kisha ndo anavuta bangi. Sasa bangi zake ndo zilizomtuma yani pale pale bangi tayari zishamchanganya. Na akifika polisi naamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho atakiacha.
Sasa nyinyi kwani iko mnafanya deal gani?
Sikiza nikwambie kitu, unajua wewe ushakuwa ndugu yangu, afu haina haja kukuficha. Unaona bwana, lazima nikuweke wazi.
Ni kweli.
Mimi na Kishandu bwana, sisi tunafanya biashara haramu. Na biashara haramu ambayo tunazifanya hizi, mimi na Kishandu tunafanya biashara za kubadilisha hela bandia.
Iko mnafanya hiyo business? Iko mnafanya money, yani venye mnatengeneza hela fake.
Hatutengenezi hela fake, hizi hela sisi tunauza hela bandia. Yaani tunauzaje hela bandia? Mimi naweza kumpa mtu 50,000, yeye ananipa 25,000 hela ya ukweli. Mimi nampa hela bandia 50,000. Mtu anaweza kaja na 100,000, mimi naweza kumpa mimi yeye 100,000, yeye ananipa 50,000 hela ya kweli. Unaona?
Kwa venye nyie mnafanya hela ambazo sio halali.
Kwa hiyo mimi ndio biashara zangu.
Hiyo business mnafanya mko how long sasa hivi tangu mwanze? Mna muda gani?
Eh?
Muda tu mbona ni miaka ndo maisha yetu yote tunaishi yani kutoka hadi nyumba yangu umeona ile nimeweka madirisha ya vioo pale yote kutoka na hii biashara ninayoifanya, namshukuru Mungu.
Okay, so venye mnakuwa na mashine au venye kuna mdosi venye anasimamia?
Eh?
Mbona unakuwa unashindwa kuelewa? Venye mna mashine ambayo inafanya kuprint.
Ah, sisi tuna bosi wetu, hii sisi hatujui uko na fanya mazingira tuletea tu.
Venye mna mdosi.
Eh. Ndipo nimeshachanganyikiwa yani mwanangu, sijui la kwaje.
Hiyo sio venye kitu cha kuwaza. Unajua hata Kenya venye kuna watu tunafanya hivyo. Alafu unajua sisi njia tunatumia venye ukisafiri wale watu wanafanyaga business venye unawajua wanafanyaga kwenye gari venye ukisafiri.
Eh. Kama ukienda Morogoro hivi.
So, yes, venye sisi tunamgea mtu venye anakuwa ni msafiri.
Eh.
Sasa akifika sehemu venye anataka kununua kitu ndo anatoa ile pesa bandia. Unajua wale wanakuwa wako sharp. Hawawezi hata kuangalia kwamba hii ni fake au hii ni original. Sasa tukimpa gari ikiondoka unakuwa umechukua vitu then unamwacha ile hela. Si ndo tunavyofanyaga vile.
Sasa huku ushakuwa msalani kama huku masuala ya kuchenjia bandia. Ah, unakamatwa tu. Na yule akifika polisi, sisi tunakuja kufuata na kalandinga sasa hivi. Alafu mimi ndugu yangu mimi sijai kukaa polisi. Yaani mimi sijui la kuaje polisi yani mimi.
Kwa vile tangu mwanze hamjawahi kukamatwa.
Sisi hatujui sisi tuna yaani unajua nini? Yaani wewe ndio unasababisha matatizo.
Mashine yenu iko sehemu gani? Au kuna sehemu ambayo mnanunua? Kuna mtu mdosi venye anakugeni nyinyi?
Sisi tuna bosi wetu.
Iko na bosi wenu? Na ana mashine kila kitu. Lakini unajua kwamba hiyo ni kesi.
Ndio maana kwambia kama akishafika kule wewe ushakuwa msala, ni hapa lipo mimi yani akili ishachanganyikiwa, sina hata moja yani.
Hivi unajua hiyo ni kesi kubwa. Venye tena unashtakiwa na mamlaka. Yaani serikali ndio venye inakushtaki. So mtu private. Alafu mimi kesi yangu venye inaweza kuisha hata kuna ubalozi. Iko embassy nikienda venye naweza nikatetewa. Lakini nyinyi ndio mna big case.
Ah, kesi zote kubwa wewe una passport unaingia kwenye nchi. Yaani unaingia Tanzania una passport. Nafikiri wewe so, kama umekuja na mabomu.
Mimi venye naweza nikasimama East Africa. Si venye kuna ubalozi. Iko embassy nikienda venye naweza nikatetewa. Lakini nyinyi ndio mna big case.
Sasa mimi nakwambia masuala ya serious unaanza kuniambia masuala ya embassy. Embassy yanakuja inakujaje tena?
Venye sio venye embassy ndio embassy. Iko ni Kenya Embassy. Tanzania si kuna Kenya Embassy.
Umeona sasa, yani unakuja kwenye masuala ya Kishandu vile vile. Yaani wewe unao ushaanza kuvuta bangi.
Sio venye embassy sigara. Oh, mbona unakuwa hivyo?
Kumbe embassy nini?
Embassy iko ni ubalozi.
Ah, kumbe embassy ni ubalozi.
Sasa venye wewe kesi yako iko ni big case.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu, kwa sababu hapa nilipo mimi nishachanganyikiwa, yani hapa nishachanganyikiwa, shapagawa, mimi sielewi.
Sawa. Mimi iko venye mimi kuna venye kitu nimewaza, iko na idea. Naweza nikasolve.
Idea gani? Nisaidie ndugu yangu, nisaidie ndugu yangu, mimi ndugu yangu bado ugali naupenda.
Unajua nini?
Yaani sijui labda nikwambie kitu. Umeona ile nyumba yangu? Yaani ile nyumba pale nyumbani pale mpaka nimeweka madirisha ya vioo. Umeona nyumba nimeikarabati tu vizuri pale. Yaani yote yote kutokana na biashara ambazo mimi nafanya. Na familia yangu yote inaishi kutokana na hizo biashara ambazo mimi nafanya, na mlea na namhudumia mamangu kijijini huko fresh kutokana na hizi kazi ambazo nafanya. Mimi nisaidie ndugu yangu, ugali bado mtamu baba, jela mimi naiogopa jela. Yaani jinsi ninavyoonekana mimi nitaozea jela, mimi nitaozea jela ndugu yangu.
Okay,
Haki ya Mungu kweli mamangu mwanamke mimi nitaozea jela.
okay. Sasa hivi twende. Venye tunaweza mimi naweza nikasolve. Niamini, wewe unaniaminia? Mimi niko na idea.
Wewe usiniambie kama tuenzetu. Kwa tuenzetu polisi. Yaani wao tutoke hapa tunaenda kujipeleka ni wewe unataka akili hata moja.
We. Sio venye polisi, venye wewe
Yaani
unaenda polisi wewe unaweza kama watu red handed.
sio kwambia sasa tunaendaje polisi tena nini nini?
Sio kwenda polisi, wewe twende. Mimi venye kuna kitu nimewaza. We nisikilize mimi. Mimi venye kuna kitu nimewaza. Mbona kama nasikia venye kuna smile. Iko menyampa. Oya.
Let's feed any babu.
Okay, sasa sikia venye nimekuita hapo kuna kitu nataka nikueleze.
Kitu gani?
Iko nataka ufanye mission.
Mission gani tena?
Venye umeona mimi nilivyokuwa na act, venye nilivyokuwa naigiza.
Nimeona babangu tena ulikuwa unaigiza vizuri, yaani unaigiza vizuri, yaani pale ulikuwa unaenda vizuri.
Mimi ndo nataka venye wewe ufanye.
Ehe, kwa hiyo
Nakupa scene inabidi uiperform.
mimi naweza, nitaweza.
Venye braza yako venye anaenda polisi.
Ah, anaenda polisi.
Kakaangu mimi aenda kufanyaje?
Yaani yuko on the way. Yaani saizi karibu anafika. Kwa cha kufanya inabidi wewe unatoka hapa venye unaenda kumwambia mimi na wewe kwamba tume break.
Mungu wangu.
Mwambie kwamba tume break up. Venye tumeachana.
Ah, mi bwana sitaki.
Yes.
Ah, mi sitaki.
Sikiza nikwambie kitu.
Kwani tuachane na yeye?
Subiri sasa, subiri nikwambie kitu. Yule pale bwana yuko high speed anaenda polisi. Yaani kama ukimwambia kabisa kwamba wewe na yeye na huyu jamaa mmeachana, yaani hawezi kufika polisi, lazima atarudi.
Sasa kwa hiyo mimi naye tena ndo basi itakuwa. Kwa hiyo ahadi zetu zote mimi naye basi.
Amwachani, hiyo ni act tu.
Kila kitu kiko venye kwenye mission.
Tusaidie, msitugue matatizo bwana, fanya hivyo.
Zile promise zote mimi lazima ni keep. Sawa. So hiyo ukifanya venye unamuokoa huyu na venye unakuwa umeniokoa mimi.
Kwa hiyo kaelekea njia gani?
Yaani kwanza hii tunavyozungumza naona kama wazidi kuchelewa. Amepita hivi.
Si unaona venye nimekwambia?
Mwanangu. Yaani mimi nimekubali bonge, yaani
Venye hapa hapa.
hamna mtu anojamba na wewe hapa no, kwa ajabu hapo nani kajamba?
Venye nasikia smile. Okay, sasa hii kitu venye imeisha.
Sikia mwambie kitu, mimi sijajua kama idea yako ndio hii baba. Wewe kiboko.
Venye mimi sema kwamba unaniaminia.
Wewe nakuaminia.
Hiyo ni kitu aisha.
Kaka mimi nakuahidi siendi tena kaka. Mimi kaka usiende tena kaka. Nakwambia mimi siende kaka. Haki ya Mungu simtaki tena mimi Mkenya, simtaki tena kaka.
Ah, poa. Baridi nimekusikia, unanipangaje kwamba mimi sikwenda utuo na niahidi nini?
Yaani mimi kaka nakuahidi, yaani mimi nikirudiana naye tena yule Mkenya, mimi nitumbukize kisimani. Mimi nitumbukize kisimani kaka. Mimi kisimani nitumbukize kakaangu.
Sema ujue sister yangu, afu mimi sitaki nikuletee utofauti ujue hata wale.
Mimi kaka najua, kaka mimi najua. Mimi najua lakini kakangu wewe usifanye hivyo, usiende polisi, sio kuzuri kule kaka. Kule polisi wewe mwenyewe unajua mazingira ya polisi kabisa kule kaka. Sio unampelekaje mkaka wake? Mimi sipo naye tena kakaangu.
Ah, kwa hiyo ina maana unamuonea huruma. Sema baridi.
Ah, mimi kaka sio kana muonea huruma, mimi simtaki tena. Mimi simtaki tena, nakusikiza yeye kakaangu. Mimi nakusikiza yeye, mimi nakusikiza yeye kakaangu.
Au sio?
Mimi watu wenyewe tupo wawili mimi na wewe. Sasa wewe unaanzaje tuondoke kaka?
Sikiliza kwanza nikuelekeze. Umesikia? Usitake kunizoea kama hivyo mapema.
Basi kaka.
Mimi siendi utuo, si unajua? Kwa sababu yako.
Hapo sawa kaka.
Sema nini? Tunaenda zetu Mbuya au sio? Ukija kurudia tabia yako tena, mimi nakuja kukuzika mzima mzima, yani na nguo zako hivi hivi.
Basi kaka mimi nimekuelewa. Mule kisimani mwenyewe sio kuzuri, mtumbukiza mbuzi yule. Sasa mimi ukinitumbukiza mimi je?
Mimi nakutumbukiza mlafu poa, au unachukulia ile.
Kaka hamna basi kaka. Basi kakaangu. Basi.
Au unachukulia maandazi maharage ile.
Nimeenda mpaka kule. Nimemkimbilia kaka, nimekutana naye kule ndo anakaribia kituoni. Nimemwomba.
Alikuwa bado hajafika.
Alikuwa bado hajafika, yani ndo angefika. Kakangu mimi namjua yule. Sasa nikamuomba kaka, kaka nakuomba usiende huko polisi, usiende kakaangu, usiende. Basi kakangu akanielewa.
Venye yuko ameaccept.
Amenielewa, tumerudi wote nyumbani. Nikamwambia kaka usiende, mimi simtaki tena, simtaki tena, mimi sirudiani naye. Kaka basi kanielewa, sema basi mdogo wangu mimi nimekuelewa, turudi nyumbani, lakini mimi sitaki uwe naye. Mimi kakangu namjua vizuri, asije akanitumbukiza kweli kisimani.
Venye hawezi kwani stari ameamini.
Yule kaka ananitumbukiza kweli kisimani.
Venye hawezi kukufanya hivyo.
Alimtumbukiza mbuzi mzima. Mimi namwangalia hivi. We kaka.
Hawezi kukufanya wewe, wewe uko ni ndugu yake.
Sasa lakini ila bwana usiniache kweli.
Venye hilo kama tulikuwa tunafanya sini. Yaani kama
Anya usinidanganye, mimi nahisi kama unanidanganya vile, nahisi kama unipendi vile.
hamna venye hiyo ilikuwa ni trick.
Kweli unanipenda?
Mimi niko nakupenda. Nakugea big up kwanza kwenye hiyo. Yaani hiyo umeplay poa. Iko mimi nakupenda kwani nafanya hiyo yote kwa sababu ya nini? Venye unajua mimi nafanya kwa ajili yako. Si nimekwambia kwamba
Wewe unaniambia utaniona unanipeleka Kenya, lakini nahisi kama utanidanganya vile.
na wewe venye lazima upande flight. Si nimekupromise?
Mimi nakupenda bana.
Si iko nimekupromise? Lazima utapanda flight.
Kweli utanioa?
Lazima.
Utanipeleka Kenya?
Yaani venye lazima.
Basi ni Kenya hata sipajui. Kwani Kenya kuna watu gani?
Venye wako kama mimi. Ila Wako kama mimi.
Kama wewe? Basi jamani, mimi Kenya nitaolewa, kakangu tutampeleka pia na yeye.
Lakini sio kama mimi. Venye
Ataenda na yeye kakangu atakaa Kenya. Kakangu ataacha tani utundu utundu.
hiyo venye ina shida.
Mimi kakangu mkali yule, yani yule kaka mkali kweli kakangu.
Na mimi nikuandalie zawadi, yani kuna gift yako.
Kweli baby. Zawadi gani?
Venye leo ndo tukitoka hapa venye naweza kukuonyesha.
Haya baby.
Sasa tunaweza tukaenda sehemu then tunaenda kuspend. Okay.
Sasa mpenzi wangu,
Acha wewe. Kwanza leo umekuja yani leo. Mimi nikiangalia kidomo chako kilivyokaa kama shoro.
ile kazi ulionipa nimeifanya ndugu yangu. Alafu naona sielewi, yani hapa katikati tumepita kimya. Umeniahidi nyumba, gari, pesa. Sioni hata kitu kimoja. Vipi baba?
Kazi ulioifanya kusema kweli nimeiona kazi nzuri na matokeo nimeanza kuyaona. Hata ndugu yangu au rafiki yangu Mkenya sasa hivi ana enjoy. Ila sasa kweli nilikuahidi nyumba, gari, lakini nilikwambia kwamba ukilikamilisha hilo swala, Mkenya yuko tayari kunijengea mimi nyumba, yuko tayari kunipa gari na pesa zikitoka basi tayari takugaia na wewe.
Sizioni hizo pesa, sizioni hizo pesa ziko wapi?
Swala lako limeisha kwa sababu umefanya jambo la kunifurahisha mimi na rafiki yangu pia. Kwa nini sikugaie zawadi yako?
Mimi nataka hilo gari aise.
Nyumba aliniahidi mimi na gari aliniahidi mimi na pesa pia tutagawana mimi na wewe.
Tutagawana hiyo nyumba. Si tunaishi wote.
Na ndio sasa tunavyoana na masuala ya harusi anasema atatusimamia yeye. Ila kikubwa ngwambie kitu, Mkenya ana hela. Yaani wewe usiwe na wasiwasi kuhusu Mkenya, Mkenya ana hela. Yaani Mkenya katoka zake Kenya huko shilingi 1500 ya Kenya, wewe ukichange Tanzania unakula miezi mitatu. Hujaimaliza 1500. Unaona bwana, ila sasa unachotakiwa sasa, tutoke mguu wa kwako, mguu wangu, tuungane hapa mpaka magetoni au mjengoni pale. Pesa anazo. Unaona bwana, wewe kwanza unaanza kuchukua hela, alafu masuala mengine ya ndoa, sina gari nini, make ameniambia mpaka tupeke showroom, show nini si huko wanakopiga show.
Bana tu tukafuate hela bana nini?
Sipati picha siku ya harusi sijui utakuwaje. Yaani pale lipo utakizi mlango na paka.
Hai. Hapo kwenye hela? Twende baba.
Na unaomba tabasamu na upenda hela. Yaani wewe utafikiri umezaliwa kule wapi kule wanasemaga yule ukirudi kwanza nyumbani tu mwanamke anakuuliza umeingiza kaki ngapi?
Ndio.
Basi mwanangu anajiona ya acha unajipitisha pitisha tu mtaani, unajipitisha pitisha na kipenzi chako.
Najibitisha bitisha nini wewe?
Unajipitisha pitisha pitisha kama demu kaona bwana.
Kiante. Maharage. Afu ujue mwanangu wewe maharage sana, afu naelema, afu dakika za mwisho ujue mimi nakutamani toka kitambo. Afu wewe mshtakiwa wangu mimi hapa. Unaelewa hilo swala, unalielewa hilo? Unacheka cheka tu kama ile bwana sijui kaona nini. Yaani unajichekesha muda wote unajichekesha. Unachekesha chekesha nini balia?
Wanaume wote siku zote wanakuwa na watoto wakali, ushaelewa? Ndio maana kama unavyoniona mimi hapa nini, handsome nini, afu niko na mtoto mkali. Umeona? Sura za mvuto, sura za pesa. Tuko na watoto wakali. Hebu mpenzi wangu, muoneshe kwanza. Lazima uchanganyikiwe. Cheki wewe unajipitisha tu saizi hapo unaona unakuta unaenda kutafuta bangi uvute.
Ah. Unacheka cheka sasa hizo si nyama tu zinaendesha nini ba mdogo unafagilia nyama wewe nini mwanangu? Sema nini mwanangu, mimi nikuelekeze kitu kimoja. Ona mazingira yangu.
Wewe, mimi nakuona mshamba kwa mazingira hayo kwa sababu gani? Yaani hivi ninavyokuambia yani. Wewe mshamba unajiona mjanja mzee, dadako nikakudanganya mazingira nini, kakwambia kwamba oh mimi nimeachana na Mkenya. Dadako kwa Mkenya kasanda, afu anamuelewa kinoma Mkenya. Na hivi ninavyokuambia yani, dadako sasa hivi ndo anavishwa pete. Na hivi ninavyokuambia.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba ile kimazingira kwamba dadangu sasa hivi anavishwa pete au si? Anafanya nini?
Mwambie tunaenda wapi?
Unacheka nini nielekeze?
Mwambie. Dadako sasa hivi ndo anavishwa pete. Na hivi unavyoona mimi na mpenzi wangu hapa.
Anavishwa pete na nani yani? Bichi boy gani anamvisha pete? Hebu nielekeze vizuri nimuelewe.
Sasa kuna mwingine zaidi ya Mkenya, kuna mwingine zaidi ya Mkenya babangu.
Unasemaje wewe?
Sasa unasemaje? Sasa unasemaje baba?
Nielekeze vizuri basi ba mdogo wewe vipi ba mdogo nielekeze vizuri dadangu anavishwa pete na nani wewe?
Kwa hiyo mwanangu unakaza uongo.
Anavishwa pete na nani? Sio unakaza nielekeze basi kama vipi tuingie wote.
Kwa unakaza. Baba umeshobokea dundo baba. Kenya ndo anampenda ndo kila kitu.
Sehemu gani nielekeze mwanangu? Mwanangu nielekeze sehemu gani mwanangu?
Sehemu gani? Wewe bwege kweli rafiki yangu subiri.
Mimi bwege nini nielekeze wapi twende?
Nikuelekeze vipi?
Baridi ya Samina nataka tuongozane mpaka sister yangu alipo. Twendeni.
Oya wewe.
Twende.
Wewe acha dharau mwanangu, nitakuja kutia mibao ya kila rangi hapa.
Baridi nitie mibao. Alafu wewe mwanangu ujue tunatafutana sana, nitakuja kukudondoshia nyumba nzima ujue. Wewe nitakuja kukudondoshia nyumba nzima wewe.
Bilisi huyu hapa, tupite zetu huko.
Mimi namfuata nataka nimfuate nikajue wapi alipo.
Wewe chukua time bwana wewe huko. Wewe nini?
Poa, sister. Huyu nani huyu? Eh? Nakuuliza huyu nani unajingatangata? Usi ulisema kwamba unaachana nayo. Usi ulisema kwamba utarudiana nayo. Inakuwaje sasa? Au unanifanya mimi kama mtoto usi? Usi ndo Mkenya, usi Mkenya baharia. Usi ulisema kwamba mazingira hapo ushaachana naye kwamba huwezi kumrudia tena. Ukimrudia mimi nakuzika mzima mzima. Kwa hiyo ahadi yetu ushaivunja au sio? Mimi sina kuuliza huyu nani?
Sikia, mimi sio Mkenya, mimi ni Mtanzania kama wewe.
Unasemaje?
Mimi ni Mtanzania kama ulivyokuwa wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe sio Mkenya wewe? Na unaweza kuongea Kiswahili kama tunachokizungumza sisi.
Tanzania kivipi yani? Wakati wewe Mkenya tunakujua toka kitambo wewe Mkenya, Mtanzania kiaje? Au mwanangu leo ile unaniletea unaniektia labda.
Nataka nikakuthibitishie. Twende.
Lazima tuamini kwamba wewe Mtanzania. Wewe unatuektia wewe.
Wewe unajua kuongea vizuri namna hiyo, sauti ile kama tunaongea sisi hapa Wazalamu.
Twendeni. Si mpaka tuone mazingira ile poa, ile safi unajua na alafu baadaye mbona napenda sana kunifuata fuata
Oya wewe. Sikiza kwambie kitu.
Wewe kijana, twendeni, twendeni, twendeni.
Masuala ya kunifuata ujue mwanangu.
Sio hivyo mimi nakuelekeza wewe unapenda kunifuata. Huyo ameniambia kwamba hauji, mbona unakuja sasa nyuma nyuma? Mimi nataka nikamuoneshe
Oh, twendeni, twendeni. Wewe kijana, twendeni.
Oya afu mwanangu nitakuja nikupige mizinga ujue staili zako hizo.
Wewe twendeni, hebu twendeni.
Oho.
Niambia hivyo wewe mwenyewe mnyasa tu afu una maajabu.
Oya mwanangu subiri
Wewe subiri. Piga mizinga vitu. Piga mizinga.
Wewe usiniambie habari zako. Pamoja mnapigana mfugaji. Pamoja kunapigana maana yake nini?
Ase kijana, hey, wewe kijana. Ndugu zangu karibuni. Karibuni sana, na huu ndio mji wangu. Hapa ndio sehemu ambayo nakaa. Karibuni sana. Kiufupi labda niwaambie jambo moja. Mimi ni Mtanzania. Mimi naitwa Detective Hashimu Zuberi Mkwayu, almaarufu Detective Mkwayu. Natokea kitengo maalumu cha uchunguzi. Sawa. Na kilichonileta hapa ni kazi. Na nashukuru nimeifanikisha, imeisha. Naweza kusema kwa ushirikiano wenu pia. Na katika nyinyi hakuna mtu ambaye simfahamu. Namjua kila mmoja wenu mpaka sehemu anapokaa. Huyu anaitwa Meshack Rashidi. Ana watoto watatu, anaishi Tandale. Tena juzi tu mke wake akatoka kujifungua. Mtoto wake anaitwa Hakan.
Kweli mtoto wangu anaitwa Hakan. Alafu mwingine anaitwa Abduli na mwingine anaitwa Rayyan.
Huyu namfahamu na huyu namfahamu, hawa tangu wadogo. Mmezaliwa wawili tu kwenye familia yenu.
Ya. Kitu kama hicho.
Naomba muache biashara ambayo mlikuwa mnafanya. Najua biashara mlikuwa mnafanya ni biashara haramu. Na hata pia mke wako mtarajia pia unamfahamu. Sawa. Kazi niliyotumwa nije kuifanya imekamilika. Ulikuwa unatakatisha fedha, unatengeneza fedha haramu, unaigharimu serikali mpaka kunituma mimi kuja kufanya nilichokifanya. Yes. Kwa hiyo nimeamini kwamba hakuna ambaye simfahamu kati yenu. Ila nimefanya hivyo kwa sababu ni kazi. Kingine, kwenye kazi yoyote kuna changamoto. Aidha upate hasara au upate faida. Faida niliyoipata ya kifedha inawezekana ikawa ni nzuri, lakini kuna faida nyingine ambayo nimeipata ni kubwa zaidi. Nashukuru nimepata mke. Sio tu kwa ajili ya maigizo, ila nampenda kweli na nahitaji nimuoe. Kijana, ndio. Usinifikirie kama ulivyokuwa unanifikiria, na usidhanie kwamba kila mtu utakayemuona awe na mtu venye wewe unamtaka.
Sawa. Karibuni sana. Karibuni ndani pia. Nitamuoa na kuahidi. Na huyu ndo atakuwa shahidi. Na we pia naomba pia umuoe. Hakikisha unamuoa.
Niko tayari kumuoa. Na kuahidi nitakuoa. Kwani hata vitabu vya dini vinasema kwamba tuoe wanawake wanne. Na mimi kama mtoto wa Kiislamu lazima nikuoe. Huyu atakuwa ni mke wangu wa nne. Nakupenda sana Bina.
Nakupenda pia.
Na bosi, kwa sasa hivi naona nikuite bosi tu kwa sababu uliniahidi utatusaidia pesa kwa ajili ya harusi yetu na utasimamia harusi nzima. Na mimi ndio nakutegemea nawe ndio tegemezi langu.
Yes. Kwa hiyo mpaka hapo mmeamini kwamba kweli nilikuja kufanya kazi.
Mimi nashukuru sana kwanza kwa kupata shemeji yangu kama wewe, unajua Mkenya. Kumbe sio Mkenya bwana.
Mimi ni Mtanzania.
Kumbe ulikuwa unatupelemba. Kwa nimejua maisha unaweza ukamdharau mtu afu kumbe unamdharau ndo akaja akawa kontra again. Mimi nashukuru kwanza kwa kumuoa sister yangu afu nafurahi vile vile kwa kumchukua sister yangu. Kutokana mwenyewe kama ulivyosema kwamba unatujua sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama unatujua sisi ina maana huyu ndo aliobaki.
Sawa sawa.
Ina maana kwenye familia yetu sisi tupo mtubee tu. Ndio maana muda mwingi sana uko na mimi nakuzingua. Kutoka na huyu hapo ndo aloba.
Nafahamu.
Labda kwanza nikushukuru sana. Kingine mimi nimeamini kabisa kwamba kweli wewe ni msomi. Alafu kwenye hili hata kwa wazazi wengine watajifunza sana kuwasomesha watoto zao. Naamini kwamba mtoto akipata elimu ndio itakuja kumsaidia baadaye. Kwa hiyo hiki kitu cha kusaidia wewe ni elimu, kwani umepata mke pia umepata na pesa.
Kuna kazi ambayo nimewatafutia Meshack pamoja na kijana pale. Sawa. Mtasafiri kwenda nje ya nchi. Nahitaji kuna kazi mkanisaidie. Sijui tumeelewana. Mmeona nilichokuwa nakifanya? Kuna kazi inayofanana na hichi. Naamini kwa msamaha ambao nimewapa hamtoniangusha. Maana nilikuwa na uwezo wa kukufanyieni chochote ambacho mimi nahitaji kwa sababu na uthibitisho. Kwa tukitoka hapa tutaenda. Sawa, kuna mtu anajua kuendesha gari hapa?
Nipe mimi wewe.
Unajua kuendesha gari ba mdogo.
Ah, hapo.
Eti huyu anajua kuendesha gari.
Afu wewe tatizo wewe mambo yako.
Anajua kuendesha gari.
Subiri kwanza.
Anajua kuendesha gari.
Tulia.
Tusubiri kwanza